Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza. Napenda kuchukua nafasi hii kuweza kukusalimu katika jina la Bwana, lakini pia niweze kukukaribisha kwenye kipindi chetu cha usiku wa kubadilisha matokeo. Tumemwona Mungu sana kwenye huu usiku. Mungu anafanya mambo mengi na matokeo ya maisha yetu yanabadilika. Lakini pia napenda kuanza kukukaribisha kwenye ibada yetu ya Jumapili ya tarehe 17 ya mwezi huu wa 9. Kama ulishatufuatilia kwenye social media, natumaini utakuwa unaona matangazo. Lakini kwenye ibada yetu hii ya Jumapili tutakuwa na ibada ya wasichana na masingle mothers. Wasichana wenzangu, popote unapoisikia hii sauti, au wamama wenye watoto wa kike, mtumishi wa Mungu amesema anaenda kusimama na somo linalohusiana na marine spirit zinazozuia nisifanikiwe kwenye usichana wangu, zitateketea kwa moto. Sasa wasichana wengi au wamama wengi au watu wengi sana huwa tunasumbuliwa na majini maaba. Unaota ndoto umeolewa, unaota ndoto umezaa, lakini pia unakutana na changamoto mbalimbali. Ibada iliyopita, kama ulifanikiwa kuja kwenye ile Jumapili, mtumishi wa Mungu alifundisha kwa habari ya hizi roho, marine spirit, na tuliona mkono wa Mungu ulikuwa mkubwa. Hizo roho zilipigwa, tukajua kwenye maji joka gani linafanya kazi, tunakajua tabia mtu ukiwa na tabia gani ujue umeathiriwa na hivi vifungo vya nguvu za giza. Lakini nguvu za giza zilikuwa nyingi, zilipigwa, moto ulishuka, uliteketeza. Sasa Jumapili ya tarehe 17, msichana, mwanamke yeyote unayenisikiliza, inawezekana ukawa umeolewa, lakini kuna vitu pia vimekwama. Una changamoto gani? Njoo kwenye ibada siku ya Jumapili. Na kama unavyofahamu, ibada hii ya wasichana, masingle mothers, wamama wengine ambao unajua una changamoto yoyote kwenye ndoa, una changamoto yoyote kwenye uchumi, kuna namna mwanamke umekwama, ibada yetu hii itaanza saa 3 kamili asubuhi. Tafadhali wahi kabisa mapema ili kusiwe na changamoto za sit kama ambavyo tunapata. Lakini baada ya ibada hii ya wasichana kuisha, ibada inayofuata ni ya mahusiano na uchumi. Na kama unaona matangazo, mtumishi amesema hakuna amani katikati ya wabaya. Sasa basi, wabaya wako aina nyingi sana. Inawezekana unakutana na vitu vibaya na hujui vinatokea wapi. Kwenye hii ibada, kumbuka tunatembea na moto uteketezao. Moto utapita juu ya maisha yako, moto utapita kwenye familia yako, na kila mbaya aliye katikati yako kwa siri ataweka wazi. Mbaya ambaye unamjua, unamuona anatanua, hujawahi kuona mkono wa Mungu unamshughulikia, atawekwa wazi na moto utaenda kumshughulikia. Uwe ni ubaya wa kichawi, ubaya wa kipepo, ubaya wa majini maaba, ubaya wa namna yoyote, ubaya wa fitna, ubaya wa wivu wenye uchungu, ubaya wa ila. Una ubaya gani ambao umeuona alafu hujawahi kuona Mungu akishughulika nao? Kwenye hii ibada ya mahusiano na uchumi pamoja na kupita madhabahuni, ibada yetu hii inayoanza saa 7 kamili mchana, Mungu atafanya jambo katikati ya wabaya. Mungu atafanya jambo katikati ya watu waliokuumiza. Mungu atafanya jambo kwa watu wenye mikono mibaya kwenye eneo lako lolote la maisha yako. Kwa hiyo karibu sana tuweze kumwona Mungu akituhudumia. Lakini kwenye kipindi chetu hiki cha usiku wa kubadilisha matokeo, mtumishi wa Mungu Minister Mocky amekwisha kufika. Natamani nimkaribishe sasa yeye sasa hivi aanze kusema na sisi, tujue ni kitu gani Roho Mtakatifu amekikusudia kwenye maisha yetu ndani ya usiku wa kubadilisha matokeo. Lakini nina kitu cha msingi nataka nikukumbushe. Usiku huu ni madhabahu kamili, na madhabahu hii imeshafika nyumbani kwako, mahali popote ulipo. Madhabahu hii ya Mungu itafanya jambo na maisha yako yatabadilika. Mama kipenzi, karibu sana.
Amen. Naomba tumshukuru Mungu, halafu tutaingia kwenye session inayofuata.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya kutulinda na kututunza, na zaidi ya yote tunasema asante kwa ajili ya nafasi nyingine uliotupa usiku wa leo katika usiku huu wa kubadilisha matokeo.
Amen.
Asante kwa sababu kila mwenye huzuni atakuwa na furaha.
Amen.
Asante kwa sababu kila aliyekwama atakwamuliwa katika eneo lolote. Asante kwa sababu kila ambacho kilikuwa kinaonekana hakiwezekani kitawezekana.
Amen.
In Jesus mighty name. Asante tena Bwana kwa sababu chochote ambacho hakiko sawa moto utakiteketeza na utakifanya kiwe sawa kabisa. In Jesus mighty name, amen.
Amen.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho amekuwa anakifanya.
Na kwa kweli mambo yamekuwa mengi sana na sio mepesi, lakini uwezo wa Mungu umekuwa pamoja na sisi na tumemwona akifanya mambo ya ajabu kabisa ambayo mpaka mengine sio kwamba hatuwezi kuyapost, lakini tumeona tusiyaweke kwanza.
Mm. Mm. Amen. Mm. Mm. Amen.
Lakini kubwa kuliko yote tunamshukuru Mungu kwa ajili ya ulinzi wake na namna ambavyo amekuwa anatupigania, kwa sababu unajua unapofumua vitu kama hivyo, nguvu za giza zenyewe pia huwa hazilali, na we unafahamu, unaweza mkashangaa mnapata changamoto kwenye afya, kwenye nini, lakini uwezo wa Mungu umekuwa halisi.
Mm. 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 Mm.
Na niwashukuru kwa ajili ya maombi ambayo watu wamekuwa wanatuombea sana katika session yote hii ya moto uteketezao.
Amen.
Kwa hiyo kama unaendelea kutuombea basi usiache, kwa sababu uweza wa Mungu utatuonekania zaidi na zaidi.
Mm. Mm.
Lakini kabla tujaingia kwenye kitu ambacho Roho Mtakatifu ametuelekeza kukifanya usiku wa leo, nilikuwa natamani tupate nafasi ya kuongea kidogo kuhusiana na ibada iliyopita na ibada zote mbili zilizopita.
Mm. Amen. Sawa mama.
Kuna watu wengi ambao walituma shuhuda nyingi sana, na watu wengi walikuwa hawajui kama matukio mengi yanatengenezwa na shetani, kwamba shetani anaweza akasema leo unavunjika mguu na ukavunjika mguu, kwamba shetani anaweza akasema leo kwenye hii tarehe anafukuzwa kazi na akafukuzwa kazi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wakituma meseji zao, na nadhani shuhuda zitaendelea kuwa continuously ya matukio ambayo alikuwa amefutwa.
Mm. Amen.
Usiku ule ule kuna mwanangu mmoja alituma message ya kwamba alikuwa anavuka barabara na kulikuwa hakuna gari.
Mm. Mm.
Ghafla akashangaa gari limefunga breki kwenye miguu yake.
Mm.
Anasema alichanganyikiwa kwa sababu ndo alielewa kwamba ndo alikuwa afe siku ile, kwa sababu limemfungia hapa, yani karibu sana.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu kuna jambo tulilishughulikia, basi tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu alionekana na kuna vitu vingi alivyovifanya.
Mm. Amen.
Lakini kuna testimony ambazo mimi nilizishangaa sana.
Mm.
Wengi inawezekana wameshaziona, tumezipost.
Mm.
Lakini kuna mtu ambaye alikuwa anasema alikuwa na kiu ya kupiga chabo na alikuwa na kiu ya kuwaibia wafanyakazi wenzake. Huyu ni mtu ambaye ameokoka.
Mm. Mm.
Huyu ni mtu ambaye anampenda Mungu. Okay, kabla tujaendelea, kuna construction ambayo inaendelea usiku huu, kuna leakage kidogo imetokea mahali, kwa hiyo ignore the sound.
Amen.
Alafu tuendelee sisi na kipindi. Na uhakika unanisikia vizuri, kwa hizo ngongo ngongo zisikushtue, zitaisha muda sio mrefu. Anasema mama wapigwe, mimi nilikuwa na tabia ya kupenda kupiga chabu. Jamani, mtoto wa kike huyu.
Mm. Mm.
Aibu mama, yani nasukumwa nenda nenda, anachungulia kwenye mapagari.
Mm.
Mapagari ni yale manyumba ambayo hayajaisha.
Ajeshi.
Anasema mama, yani kuna siku nilipigwa nikahama mtaa, akini haachi. Unaona chokoto tunakwambia kuhusu Leviathan. Yani kuna vitu kuacha ufanye nini uwezi.
Mm. Mm.
Anasema Jumapili ndio nikajua kumbe mapepo.
Mm.
Maana nilikuwa nayasikia ila mimi niko mbali. Yani kasheshe mama, toka hapo kiu imeisha.
Mm.
Pia nilikuwa nina tabia naibia sana wafanyakazi wenzangu.
Amen. Mm.
Yani mama, leo ni Jumatano hamna kiu.
Mm.
Unaelewa, hawa ni watu wanakaa na mtu anajiona ako salama, kumbe anawaibia.
Mm.
Mimi niliwahi kuona hicho kitu nikiwa chuo. Kuna rafiki ambaye alikuwa rafiki yetu, kumbe tukiondoka anafungua mapochi anaiba.
Mm. Mm. Mm.
Anaiba, anaiba. Sasa siku moja kuna kitu kitokea, mimi kiliniumiza sana. Nafikiri sijawahi kusimulia.
Mm.
Tulikuwa tuko marafiki watatu. Kwa hiyo mimi nika notice kwamba tukiwa tunaongozana wote mara kwa mara, mimi nashangaa 1000 yangu haipo, yule mwenzangu labda naye anashangaa hela yake nini haipo, lakini hamna anayemwambia nani mwenzie.
Mhm. Mhm. Ai. Mwenzie. Mhm.
Sasa mimi nikawa nasema huyu rafiki yangu mwingine namjua, lakini kwa nini kila tukiwepo wote watatu ndio hela zinafanya nini, zinaibiwa?
Zinaibiwa. Mhm.
Sasa nadhani yule mwenzangu alihisi mimi ndo ninamuibia yeye.
Ndio unamuibia.
Yaani hicho kitu nimekumbuka sababu hapa kimeniuma sana Mary.
Eh. Mhm. Mm.
Siku moja tukawa tumekaa sehemu kuna majani, akasema ananyanyuka anaenda wapi chooni. Nikamwambia basi kwa sababu begi lako liko kule, lisogeze hapa karibu nikuangalizie. Unajua mnakaa kwenye majani kwenye library, kwa hiyo watu wanakuwa ni wengi. Nikasema mtu asije akapita labda akaligonga au nini. Akaniambia we sikuachii kitu.
Eh.
Hey.
Ukabaki kushangaa mwenzangu.
Hey. Mary.
Ehe. Ukajisikiaje?
Yule rafiki yangu yule ambaye alikuwa mchoyo, ambaye kinywa juisi anaeka alama, ikifika nusu akinywa anamalizia tena.
Eh. Eh.
Nikamwambia umesemaje? Sikuachii kitu.
Mm.
Sasa mimi ile sentensi ni kama nilipigwa na kitu kizito.
Mm. Mm.
Nikasema Niachie, maanake nini?
Mm.
Maanake mimi ndo nayefanyaje, nayemwibia.
Mm.
Kile kitu kiliniuma mno, kwa sababu by that time tulikuwa hatuna hela dada.
Mm.
Alafu yeye mamake ndo alikuwa na nini, ana hela. Mamake alikuwa ana cheo sana serikalini.
Mm.
Basi akaondoka na mkoba wake, akaenda huko washroom, akarudi, maisha yakafanya nini?
Yakaendelea.
Yakaendelea. Milebi niliumia.
Mhm.
Siku moja tuko darasani, sasa ule msichana mwingine naona sijui akaona kama tulimshtukia, kwa akaachaga kuongozana na sisi, labda akaanza kwenda kuwaibia watu nini wengine.
Wengine.
Mko chuo, kwa hiyo huna confidence ya kumfata mtu ukamwambia kwa nini unakuja kuiba kwenye pochi, you can't, you understand.
Mm. Mm.
Siku nyingine nikagundua amekuja na begi jipya.
Huyo rafiki yake.
Ehe, kaja na begi jipya, lakini ile begi liko kama briefcase kwa juu.
Mm.
Sasa mimi nikawa sele, huyu ni msichana, unaona?
Mm.
Kwa nini anabeba begi ambalo lina nini? Lina briefcase. Sasa pale chuoni UD wanaosoma sasa hivi chuo watanielewa, na hata nyinyi mmefanya presentations kwenye salas, kwenye seminar rooms.
Mm. Mm. Mhm.
Siku hiyo ikawa ni zamu yake kufanya presentation.
Mm.
Mimi nilikuwa sisomi naye kozi moja.
Mm.
Mimi nilikuwa nasoma PSPA, Political Science and Public Administration, yeye alikuwa anasoma Sociology.
Mhm.
Kwa hiyo kuna kozi ambazo tulikuwa tunakutana.
Mm.
Basi kwa hiyo kwenye hiyo kufanya presentation sasa akawa ameacha begi lake hapo, mimi kuliangalia dada, kumbe lile begi kapewa na mama yake, ni yale ma briefcase yale ambayo wanabebaga wafanyakazi wa serikali, juu lina password.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Ili mtu asimuibie.
Hey.
Ehe.
Sasa yuko pale mbele, alivoniona naangalia begi lake jua, yani mimi sikuwahi kumuelewa.
Akajua unatafuta password.
Unaelewa dada?
Mm.
Yani sikuwahi kumuelewa na sikuwa na confidence ya kumconfront.
Ya kumuuli. Mm. Mm.
Akawa mpaka anapata kigugumizi, unajua, kwa sababu tu huku nyuma ameacha nini? Ameacha begi lake.
Mm.
Alinikwaza.
Mm.
Nikasema unanionaje? Mimi kipindi hicho sina bwana, sina hela, nyumbani hali ni mbaya, unaelewa eh?
Mm. Mm.
Basi tukaenda tukaenda, nikamwambia Mungu, kuna siku moja huyu msichana atanitafuta. Yaani hicho, yaani sielewi kwa nini mdomo wangu ulikuwa unakataa. Yaani mdomo wangu ulikuwa unakataa kufanyaje?
Mm.
Kumsema. Basi tukamaliza chuo, siku ambayo tunamaliza chuo yeye akawa anavalishwa engagement na mwanaume wake.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nikaenda mnene, nakwambia kama kabati.
Mhm. Mhm.
Akavalishwa engagement, maisha yakafanyaje? Yakaendelea. Bwana we, sasa hivi ndo ananitafuta.
Sasa amkumkamata kwa hiyo yule mwizi alivyo.
Yule mimi sikuwahi kuongea naye chochote.
Mm.
Yaani sikuwahi kuongea naye chochote.
Na wala kugundua ni mtu mwingine.
Aligundua ni mtu mwingine, kwa sababu baada ya pale si ulikuwa unaona huibiwi.
Ehe.
Unapomuhisi mtu anakufanyia kitu na kile kitu hakitokei, unaelewa Mele?
Mm.
Unajua kabisa huyu sio victim.
Mm.
Sikuwahi kumuuliza unless anasikiliza leo ndo atajua mimi nilikuwa naumia kiasi gani.
Kumuuliza. Mm.
Na kwa nini pia nilikuwa simuulizi? Kwa sababu kuna saa ndo alikuwa ananunulia mimi chakula.
Mm. Huwezi kumuuliza bosi.
Huwezi kumuuliza bosi maswali, unaelewa? Lakini pia nikasema ananiona mimi mwizi kwa sababu mimi ni nani? Ni maskini.
Mm.
Unajua maisha watu wanavyowaviu wakiwa chuo ni tofauti na maisha baada ya chuo.
Mm. Mm.
Mambo yaliendelea, maisha yaliendelea, akawa ananitafuta.
Mm. Mm.
I was so unavailable.
Mm.
Yaani nilikuwa nawaza yale mambo, yani mpaka nikawa nashangaa.
Mm.
Nikasema wewe ulikuwa unaniona mimi nakuibia, umekuja kweli nikuibia hadi ngozi yako au?
Mm. Mm.
Yaani kwa nini unafanya hivyo?
Mm.
Unajua siku moja tukawa tumeenda kwao dada. Yaani hicho kitu nakumbuka sasa hivi kinanisononesha sana.
Mm.
Mamake akawa amekuja kwa, kuna kawaida mamake alikuwa akija labda tunaenda kumsalimia sehemu ambayo anafikia, ni kwamba alikuwa kiongozi serikalini.
Mm.
Basi kwa mtapewa labda wewe utapewa labda 15,000, mwanae labda na mamake labda 200,000 na nini.
Na mamake. Eh.
Basi sasa sikio tumeenda hapo kashanunuliwa hilo briefcase lake hilo kama la huko serikalini.
Eh.
Basi actually mamake alikuwa ni mbunge. Let me just be honest.
Mm.
Kwa hiyo kuna ile mibegi yao ile kama mibegi ya bajeti unayoionaga ndo alikuwa na mdude kama ule, lakini una password.
Na mimi nitamuomba bwanangu anipe.
Mele, mbona mwana mwako sio mbunge?
Ndio hapo nilikuwa nataka kuwarusha watu roho.
Jamani msije mkateseka mumloge bwe. Watu wa chai watafute mbunge ndio wakawapige mipapai wa baba wa watu.
Namchanganya adui.
Unamchanganya adui. Mchanganye mwenzangu. Kesho nikisema madaktari unasema na yeye dokta.
Nasema hapa.
Dada, tukafika pale mamake.
Mm.
Sasa chumba ni kimoja, wote tuko momo ndani.
Mm.
Unajua nyumba saa nyingine za Sinza zilivyo za wapangaji.
Mm.
Upande vyumba hupu, upande vyumba hupu, katikati korido.
Mm.
Nje ndo akawa na hicho kisehemu. Sasa eti tulivyokuwa tumefika pale, yule mama akawa anampa akampa mwanae hela akaziweka ndani ya lile pochi.
Mm. Mm.
Tena nimekumbuka alimwambia warekebishe kile chumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo zile hela zilikuwa za ujenzi. Baada ya pale Mele eti wakaanza kuongea kizungu.
Mm.
Sasa kizungu alikuwa anajua hujui.
Mimi sielewi. Yani mimi nilikuwa na akili kuliko mtoto wake, nilikuwa na kimanya yani.
Mm. Kiingereza.
Na kimanya yani kizungu vizuri sana.
Mm.
Eti akaanza kuongea kizungu. Unajua nimeshangaa mimi, yani hicho kitu mpaka leo nikikiwaza.
Au alikuwa anataka kukudolishia kwamba mama tunaongea.
Unidolishie nini yani? Mamake mwenyewe kizungu chenyewe kwani alikuwa anakijua sana.
Unamsema mbunge.
Ex mbunge. Ex mbunge, unaelewa?
Eh, eh.
Hata angekuwa ni mtu mzee, hata angekuwa mbunge currently.
Mm.
Akawa anamwambia make sure you keep your bag safe, okay?
Mhm. Sawa, kwa sababu unajua hela za ujenzi afu shoga yako anachukua.
Hey. Mimi niko pale pembeni tumekaa kitandani.
Ehe,
Yaani umeona mimi na yeye tulivyokaa hivi mwanangu.
ehe.
Alafu yule mama awe kwa mbele hapa.
Itakuwa
Mtoto wake akajibu okay. Basi akaloki lile begi lake haraka haraka.
huku anaficha password.
Yaani mimi sikuwa na nguvu hata ya kuangalia hiyo nini, hiyo password.
Mm.
Nikasema Amoki.
Hapo kama mimi ndo ameniona mwizi.
Wameniona mwizi kwa sababu unamwambiaje mwanao keep your Nilipatwa na uchungu.
Mm.
Ile dada, ile siku unaona ambavyo sijaisahau, it was like 10 11 years ago.
Mm. Mm.
Ile ndio siku ambayo nilisema huyu msichana she will never become my friend.
Mm. Mm.
Yaani nikasema sawa, leo hii sina cha kufanya kwa sababu nilijua ni kile nikimwona mamako nitapata 10,000, 15,000, unaelewa.
Mm. Mm.
Lakini kuna siku, hizi siku zitapita.
Mm. Mhm.
Hautakaa unione. Yeye hadi leo haelewi kwa nini simpendi.
Kumbe kwa sababu ya kukuona wewe mwizi.
Kwa sababu ya kuniona mimi mwizi.
Mm.
Alafu kwa nini usiniambie?
Mm. Kwamba mwenzangu, mbona tukikaa wote 1,000 moja zangu zinaondoka.
Unanielewa? Yaani kweli jamani.
Mm. Mm.
Yaani na ulokole wote wa mimi nimuibie?
Unajua changamoto ni kwa sababu tu ile amkupata nini muda wa kusema mzungumze, lakini na yeye pia hakukuuliza.
Melebi, kuna mtu ambaye Melebi, yes, kwa sababu if I am your friend, dada sawa, eh?
Unaniuliza
Mimi nimekutuma dukani, umerudi na change. Change yangu hujanirudishia. Mfano mdogo tu, sinaweza kukwambia Mele change yangu iko wapi, unaelewa?
wapi dada, chenchi nimekula.
Au nikwambie Melebi, mbona kila siku kwenye pochi yangu hela sioni?
Mm, mm,
Unachukua, nisamee, sio kwamba nakuhisi nini vibaya, lakini tunaishi wawili mimi na wewe.
mm,
Sasa unajua mimi nilishangaa mno, na siku moja alipoenda nyumbani, hiyo unaijua. Alikuwa na tabia anaweka, mfano amenunua juisi.
mm.
Akishanunua juisi anakunywa nusu, anaweka alama. Siku hiyo Danola akafanyeje?
Akanywa alama ikashuka.
Alama aliimaliza, juisi haikuonekana.
Bora kwa sababu niliwaza, yaani bora dada juisi ambavyo dada Nola alifanya tendo la shujaa.
Alilia yule msichana. Hey!
Bora kama unaweka alama, si bora sasa nipoteza na kopo
Alilia mpaka akamkumbuka babake mzazi aliyekufa.
juisi yake
Juisi yangu mpaka nimemkumbuka baba, angekuwepo angenunulia nyingine. Ikabidi mimi nikamwamshe mama, nimwambie mama, huyu msichana analia, nani aliyekunywa nini juisi yake?
juisi. Eh, Amina.
Sijawahi kusahau. Na unajua kwa nini mtu unakunywa juisi ya mtu? Kwa sababu nyumbani juisi ilikuwa hii moja.
Moja. Hata mama zingekuwa nyingi bwana, nimeona juisi yako ndo umeifungua sasa hivi, nyingine siendi kuchukua kwenye friji.
Danola akaniita akaniambia juisi nimekunywa mie, wala msimtafute mtu aliyokunywa.
Eh, na kopo nimetupa.
Shoga yako mchoyo, na nilikuwa namkomesha.
Eh. Hata angekuwa mkomesha alikuwa anasikia kiu. Mimi mwenyewe ningekunywa yote kama unaweka alama mama. Sasa bwana nipoteza ushahidi kwa sababu utaanza labda nifute ile alama ulipoweka pale.
Kuna watu wanakufanyia mema, lakini wanakuja kufanya mabaya mengi mpaka mema yanafanyaje dada, yanafutika.
Mm. Mm. Baadaye yanafutika. Amen.
Sasa nimetoa huo mfano kwa sababu nimemkumbuka huyu ambaye alikuwa anawaibia wafanyakazi wenzie. Hivyo wenzake walikuwa wanasemaje wakiona ameibiwa?
Mm. Labda wanamtafuta mwizi apatikani au aelewi.
Mwizi hapatikani. Kumbe mwizi anasali at of worship.
Unajua kuna ile mtu uelewi, hichi kitu nimekiacha nyumbani au nilikuja nacho ofisini.
Lakini unagundua kila ukija ofisini wanaiba.
Utasema hapa ofisini hapa kuna tabia, na yeye atakuwa anachangia kwa kweli, hata mimi nimepoteza. Sasa utasemaje? Mm?
Tunamshukuru Mungu aliyemfungua.
Amen.
Yaani kuna taharuki zingine sio nzuri, ni vifungo.
Unajua vingine ni vifungo.
Kuna msichana mwingine ambaye alinishangaza, anasema alikuwa analambwa na nyoka kwenye private part ya shetani.
Jamani, ana tabia mbaya.
Shetani ndio maana tunampiga, yaani ndio maana lazima apigwe.
Ehe.
Mama, nawahi kwanza nije kusali, maana mwenzio nilikuwa nalala nalambwa na nyoka huku chini.
Mhm. Hivi nyoka ana tabia gani anamlamba mwenzie?
Yaani mwaka wa 8 huu, yule ambaye anasema siku ile wakati nafanya maombi, tena na rafiki yake alituma ushuhuda.
Mm. Mm.
Alikuwa anasema wakati nafanya maombi akawa anashangaa anaona joka limemkalia kifuani. Alafu hilo joka limeingiza sehemu zake za siri ndani ya sehemu zake za siri.
Eh, eh, eh.
Imagine tuko kwenye ibada, nyoka ameingiza maumbile yake ndani ya maumbile ya kike ya mtu.
Yaani Ni uonevu wa adui, tabia mbaya sana.
Unaelewa? Yaani tunakuchekeaje kwa staili hiyo?
Ah, haiwezekani. Alafu wewe lifikiria hiyo midudu yenyewe.
Unaelewa? Ni nyoka yule. Huyu msichana anaolewaje?
Eh.
Huyu msichana anapataje mtu? Bwana Yesu asifiwe. Una mateso ya siri, usikose nini?
Amen.
Ibada.
Hiyo ni uonevu yani. Ehe.
Anasema yani mwaka wa 8 huu, ile siku nilisali nikamwambia Mungu nisaidie.
Eh, eh.
Nafika nasikia unaongea habari za nyoka, nikaanza hapo hapo kulia.
Mm.
Mama, muda wa maombi nilipia yowe.
Jamani.
Nikaona sehemu za siri zinakatwa katwa.
Amen.
Halafu kama nawekewa mpya, kwa sehemu zake zilikuwa zinararuliwa.
Amen.
Toka Jumapili mpaka leo nalala.
Mm. Amen.
Yaani nafikiri hata kulala alikuwa afanye nini? Halali.
Utalalaje wewe ukilala unamwona nyoka kapisha ulimi wake, afu ulimi wake ulivyo mbaya anakulamba. Jamani, vitu vingine vife tu. Yaani shetani ateketee kwa moto.
Kwa kweli vife, shetani apigwe. Bwana Yesu asifiwe.
Apigwe. Amen.
Haya ma marine spirit ni mabaya.
Sana.
Tena yana malipizi mabaya, lakini yupo Mungu atulindaye.
Yaani
Huyu mwingine ni ubakaji.
afu huo ni ubakaji, huo ni unyanyasaji wa kijinsia.
Ni ubakaji kabisa. Huyu mwingine naye alinishangaza akasema alikuwa anaenda kujiuza usiku.
Mm.
Anasema mama, mwenzio nilikuwa natoka usiku naenda kujiuza kwenye ndoto.
Hivi kweli
Kwa kila akilala anajiota ni changu doa, yuko barabarani anajiuza.
yuko kwenye barabarani?
Anasema nikiamka ninaumwa sehemu za siri. Alafu akiamka tu anafuatwa na mateja
Itakuwa bado alikuwa naye labda jana usiku.
usiku. Kwa hiyo alimuona. Anasema hivi, mpaka wengine wanasema mimi ndio mke wao.
Mateja hao.
Mateja nakwambia, wanasema wewe ndio mke wetu, hata ukimbieje. Session ya kwanza nilipigika mpaka nikachunika miguu.
Eh.
Then mchana nikafuta matukio. Unaona umuhimu wa kubakia kwenye ibada nini zote.
Mm. Zote mbili.
Tena ibada hii tunapita juu ya nini? Ya madhabahu.
Ya madhabahu.
Anasema sijaona mateja wakija baada ya pale wala nini.
Amen. Amen.
Mama, Mungu amenifungua sioti. Anasema I can't wait for these two ibada zinazofanyeje, zinazokuja.
Amen. Yaani wewe waza mama mwenyewe unajitunza zako, hata kama uko na mwanaume wako huyo labda tuseme ni mmoja, alafu usiku ukilala wewe uko barabarani.
Uko barabarani.
Jamani, unaweza kumbe umelala umeamka unaamka na magonjwa ambayo umeyapata kwenye ndoto.
Uko barabarani. Ndio maana unayakuta yanazaliwa. Kwa sababu kuna mahali ulifanyaje uliyapata.
Mm. Uliyabeba eh.
Kumbuka tulisema shetani ana tabia ya kuuza na kununua.
Mm.
Na tena kipengele kingine kinasema wapo wanaobadilisha fedha ndani ya mwili wako.
Mm. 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 Mm.
Wanachukua noti wanakuwekea coin. Yani every exchange is going in your body.
Mm. Mm.
Ndio maana ni muhimu ufike kwenye ibada au ufuatilie nini ibada.
Tena ulivyoniambia hivyo ndo nimekumbuka mama akanisimulia eti ameota ndoto, kuna mtu amemfuata anamwambiaje, twende Tigo Pesa ukatoe pesa.
Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto. Mm? Naomba nakwambia ndoto. Akasema wewe nikatoe pesa zangu za nini mimi pesa zangu sita. Kwanza kwenye Tigo Pesa pesa sina. Ndo akashtuka anasema nilivyoshtuka nilikemea nikamwambia mama wezi hao. Wezi, shetani anataka kukuibia pesa zako wewe.
Wanataka wamuibie na hawatamfanikiwa.
Amen.
Huyu mmoja ndo alisema, mama, nashukuru kwa ajili ya ibada ya leo kwenye maombi ya kumwamsha Leviathan.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona joka kubwa sana lipo juu ya kifua changu.
Tena.
Halafu naomba nisitumie tafsida.
Mm.
Halafu lina uume mkubwa upo ndani ya uke wangu. Maombi yanaendelea, likatoa uume wake kwangu, nikaona kama linakatwakatwa na visu.
Eh? Mm.
Anasema yani mama, natamani hata nikutumie voice note na hisi unielewe.
Mm.
Alafu baada ya hapo nikaona tena kibabu kizee sana.
Mm. Ndo hilo.
Unaona, labda ni jingine, unaelewa?
Mm, eh.
Kibabu kizee sana nacho kinatoka ndani yangu, nacho kinaamka, kinamkia.
Mm.
Nimekosea kusoma. Namshukuru Mungu, naamini nimefunguliwa kabisa roho za majini mahaba na roho za kujichua.
Mm. Sasa hapo mtu unaponaje?
Kama hakuna moto unaopita. Ndio maana tuache story makanisani, tufanye kazi.
Kabisa. Mm. Mm. Watu wanapitia vitu vingi sana.
Vigumu sana, alafu sisi tuko bize kusema Bwana atafanya, Bwana Bwana nini, tuoneshe anachofanya.
Alafu saa ingine mtu akikuelezea uwezi. Hivi ujiulize nakwambia mama, hapa kuna mtu kai.
Sasa mfano mtu kama huyu ananifuata mimi kwenye one to one na discuss naye nini?
Kwanza unajua kwanza unaweza ukashangaa kwanza.
Tunachojadili nini? Tunajadili sehemu za siri za nyoka, tunajadili nini mimi na wewe hapo?
Sijui. Alafu manake kama zipo alizichomeka, yani anatembea nazo.
Anatembea nazo. Ndio maana baada ya maombi ndo akazichomoa.
Alafu lazima mama uwe na maumivu makali kwa sababu hizo sehemu za nyoka hajaumbiwa mwanadamu.
Yes. Hajaumbiwa mwanadamu.
Shetani ni mbaya, shetani ni mwizi, shetani ni mharibifu, apigwe na achomwe moto.
Hajaumbiwa mwanadamu. Ni mbaya sana mno. Mharibifu sana. Yani Yaani ni mharibifu mno. Hizo ni kati ya shuhuda chache sana ambazo watu wamefunguliwa.
Eh, eh. Mm.
Kuna waliojifungua salama.
Mm.
Kuna rafiki yangu mwingine amenitumia ushuhuda, wasichana wawili, mmoja sikumbuki miaka mingapi, lakini kuna mwingine ambaye amenitumia ushuhuda mwingine amejifungua mapacha watatu baada ya miaka 10 ya kutafuta mtoto.
Mm. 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 Mm.
Mimi tangu mdogo namjua hazai dada, mpaka naanza huduma hazai.
Mm. Mm. Mm.
Majuzi tulivyoanza kuweka matumbo wakfu tangia tuko Kiramu, ndo Mungu akamsaidia akabeba ujauzito, na sasa hivi amepata watoto nini watatu.
Mm. Mm. Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mno kwa ajili ya mambo mengi anayoyafanya.
Amen.
Mwingine alikuwa na dalili ya kansa ya koo amepona.
Amen.
Kuna ushuhuda mwingine mtu amenitumia wa ajabu sana.
Mm.
Anasema kwenye moto uteketezao, wakati tunasema kwamba yote aliyekusababishia matatizo yarudi, anasema nyumbani kwao alikuwa anatafunwa sana na kansa.
Mm.
Sasa shangazi mmoja kakutwa na kansa hizi, manake mizigo mitano imerudi.
Tano.
Anaumwa kansa ya ini, anaumwa kansa ya koo, anaumwa kansa sijui ya kizazi, nimesahau hizi mbili, lakini kuna moja mpya hiyo daktari, daktari kuna hiyo moja mpya hiyo kamwambia inamkuta, inaitwa kansa ya bandama.
Eh. Eh. Alizokuwa na watu pia wenzie. Wacha, kwa hiyo atakuwa acheki.
Atakuwa cheki afanye chochote mpaka hapo tu atakuwa cheki. Kwa hiyo unaponitesa mimi, mapigo yanaporudi na wewe utateseka.
Una
Kuna mwingine ambaye alikuwa amemuuzia kiwanja huyu mtoto wangu, walivyomuuzia kiwanja wakaanza kumtishia watamnyang'anya, akamwambia hamwezi kumnyang'anya, wakamwambia tutakuja kuchinja mbuzi tumfikie kwenye kiwanja chako.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Yule binti kusafiri kutoka Iringa mpaka kuja mpaka Dar kwenye ibada, kuja kwenye ibada kuomba kuomba kuomba, ndugu yangu, kabla hajageuza kurudi, unless niwe nimesahau, nyumba ya wale waliokuwa wanamtesa to the ground, mzigo umelala flat.
Mm. Ndo ile imeungua. Mm. Kwa hiyo yule mbuzi waliotaka kumfukia
Naona wachukue yale majivu wamloweke yule mbuzi wamtengeneze wao wenyewe.
Mm.
What am I trying to tell people?
Amen.
Hatuko hapa kuendelea kufanya kazi za shetani zisimame.
Mm.
Tuko hapa kufanya kazi za Mungu zifanye nini? Zisimame.
Zisimame.
Na ninawaambia watu, kama wanafikiri baada ya mkesha Mungu atakuwa amemaliza, tunakuja, tuko ndani ya miezi ya mapumziko na raha.
Mm. Mm. Mm.
Tuko ndani ya mwaka wa kufanya mambo makubwa kwa kasi kubwa.
Mm. Kwa kasi kubwa.
Wewe ni shahidi, Mungu ametuambia kitu atakachofanya mwakani.
Mm. Balaa. Balaa yani.
Unanielewa? Ametupa neno la mwaka.
Yani lazima tupone.
Yaani tumemalizana nalo.
Mm.
Kufeli kwetu haitawezekana, kuishia njiani haitawezekana, kuwa na maisha mabaya haitafanyeje?
Mm. Amen.
Haitawezekana.
Haitawezekana. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapoanza mwezi wa 10, tunaanza miezi mitatu ya mwisho ya radi na nuru.
Mm. Amen.
Hivyo ni vitu vinapatikana kwenye kiti cha enzi.
Mm. Maanake baada ya kuteketeza, kuondoa uchafu na kila aina, Mungu anaanza kutumulikia mwanga.
Hey, tunakuja kwenye thunder, yes, and light. Anaanza kumulikia mwanga, vitu vyote vilivyofichika vitaonekana, pesa yako ilipofichika itaonekana, mali zako zilipo, utazaa kwa spidi hakuna mfano.
Amen. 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 Mm. Amen.
Kwa sababu hizi ingredient mbili ni kati ya vitu ambavyo viko kwenye kiti cha enzi.
Amen. Mm. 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 Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiitaja enzi ya Mungu unahitaja radi.
Mm.
Ukitaja enzi ya Mungu unataja nuru. Na so many people think nuru ni light, nuru ni taa.
Mm.
No, light is a language.
Mm. Mm.
It's a heavenly language.
Amen.
Yaani huwezi kusema nuru.
Mm.
Unajua siku moja tulikuwa tunamsikiza mtumishi mmoja, then we started digging in, kama unakumbuka baby.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anasema when God said let there be light, aliposema na iwe nuru, alikuwa hasemi na iwe nuru kwa sababu alitamka Kiingereza au alitamka Kiswahili.
Mm. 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 Mm.
Kuna neno alilolitamka.
Mm.
Hilo neno alilolitamka maana yake ndio anasema na iwe nini?
Iwe nuru.
Nuru.
Mm. Mm.
Tunaingia kwenye miezi ya kudili na vitu vya kwenye enzi. Na alisema iwe nuru kwenye nini?
Mm.
Kwenye giza.
Mm.
Alisema iwe nuru kwenye nini? Ukiwa. Kwa hiyo singleness bye bye.
Mm. Amen.
Kutokuelewana bye bye.
Amen.
Alisema iwe nuru kwenye nini? Utupu.
Mm. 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 Amen. Amen.
Kwa hiyo manake vitu vyote tulivyovipiga vikabakia na utupu na ukiwa vinaanza kutengenezwa.
Mm.
Radi ni kitu ambacho Mungu anapigaga maadui mwanangu aliyoshindikana.
Amen.
Sasa kama moto haukuwalamba adui zako, radi itawapata njiani.
Mm. Amen.
Nafikiri nenda tu kwenye Google angalia radi inavyoua vibaya. Radi inakausha, radi inapiga.
Mm. Mm.
Ni vitu ambavyo Mungu amesema anataka tutembee navyo kuanzia mwezi wa 10, wa 11, tukijiandaa na mkesha wa mwezi wa 12.
Mm. Na wa mwezi wa 12. Amen.
Katikati hapo kutakuwa na matukio mengi sana ambayo Mungu atatupa neema ya kuyafanya. Kwa nini?
Yaani mwaka huu lazima tupone mama, tutoboe.
Na ndio maana watu wanatoboa. Ndio maana unaona testimony nyingi.
Mm. Mm.
Ndio maana unaona mpaka wanaotoa fungu la 10 maisha yao yanafanyeje?
Mm.
Yanabadilika.
Mm.
Yaani macontract yako nje nje, mavitu kibao, mwingine amepata visa, mwingine sijui ameshukiwa na roho ya maombi, mwingine anafanya tendo la ndoa na mume wake kwa raha.
Mm. Mm.
Kuna mtu amenitumia message baada ya moto uteketeza.
Mm.
Kabla ya hapo, hebu imagine, mtu anasema alikuwa amechanika kwenye private parts zake, zimechanika tundu huku mbele na huku nyuma, hapa katikati hakuna kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa analazwa, anafungwa mabandeji, anawekewa mapamba.
Mm.
Yeye hakuja kwenye ibada, anakaa Mwanza.
Mm. Mm.
Akawa anasikiliza wapi? Online.
Mm.
Ule usiku pale pakaanza kufunga katikati, pakaanza kufunga, pakaanza kufunga, mpaka siku anaonitumia message, nafikiri ni jana, sijui ni juzi, amepona for 3 years.
Mm. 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 Amen.
Kuna mwingine alikuwa anaumwa fistula, amepona.
Mm. Huu ni mkono wa Mungu. Amen. Tunamtukuza.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio hatari ya marine spirit.
Amen. Mm.
Watu wengi wanafikiri marine spirit ni majini mahaba. Jini mahaba ni cup of tea.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui unafikiri ni kuwa queen of the coast.
Mm.
Hivyo vitu vyote ni vidogo mno. Kuna mzigo ninataka kuugonga Jumapili asubuhi.
Amen. Mm.
Hey, hey.
Tunapata joka jingine sasa.
Mama, mama, mama. Mele, naomba niseme mbele ya watu wanaonisikiliza usiku wa leo.
Mm.
Wewe uwe ni mwanaume Jumapili, wewe uwe ni mwanamke, mama, naomba uje.
Njoo tu kwenye ibada ya wasichana. Eh.
Kwa sababu nina vitu viwili ambavyo Roho, wewe mwenyewe nimekwambia kimoja.
Mm.
Nina vitu viwili ambavyo Roho Mtakatifu amenisemesha.
Mm.
Yaani mimi mwenyewe msemaji. Unakumbuka last time nilikwambia nasikia hofu?
Mm. Mm.
Nilikwambia Mele, hii kitu tunapiga hii.
Mm.
Hii kitu tunapiga hii, wazimu tutaanza kushikwa sisi kwanza.
Tunamshukuru Mungu anayetulinda.
Tunamshukuru Mungu aliyetulinda.
We balaa.
Kuna vitu vilitokea huku ndani.
Wewe.
Hey, tungekwambia wewe ndio ungechanganyikiwa.
Mm.
Kulikuwa na wachawi kama wote kwenye ibada.
Mm. Mm.
Kulikuwa na watu waliokuja kutujaribu. Tena na Jumapili hii ninawakaribisha mno kwa sababu ndio wataumbuka zaidi walivyoumbuka last time.
Mm. Mm. Amen.
Yaani nitawanyong'onyeza. Mtu ambaye ana namba yangu ya simu aliona status nilizopost.
Mm.
Nitawakamata, nitawapiga, nitawadhalilisha.
Mm. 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 Shetani unasikia? Popote ulipo habari kufikie.
Yaani nitamkamata, nitampiga Melebi Bakebula, nitamdhalilisha.
Mm. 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 Amen.
Yaani kile alipanga kukifanya nitamharibu.
Mm. Amen.
Kuna mizigo miwili hiyo, ambapo kuna mmoja huyo yeye anakaa juu ya maji mengi, yeye hakai ndani, anakaa nini juu.
Mm. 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 You. Mm.
Huwezi kumkuta kwenye hapa karibu karibu.
Mm.
Leviathan si anacheza, Leviathan anacheza chini juu, zinapita merikebu, unamwamsha.
Mm. Mm.
Lakini huyo ni mwanamke yuko kwenye maji.
Mm.
Unaelewa ninachosema?
Mm.
Halafu kuna huu mzigo mwingine ambao watu hawajawahi kuangalia wala kufikiria, Legion.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema alikuwa anaketi pembeni ya ziwa Genezareti.
Mm.
Unanielewa?
Nakumbuka.
Manake kuna mkusanyiko wa mashetani ambao yenyewe anakuja kama shetani hili.
Mm.
Ndo wale wanaotaga majeshi kwenye ndoto.
Mmoja.
Ndo wale unaona masisimizi anakuja kikundi.
Mm. Mm.
Lile linaitwa Legion.
Mm.
Lile ni jeshi linapatikana kama marine ni spirit.
Mm. Amen.
Ndio maana neno la Mungu linasema walipotaka kutoka waliingia ndani ya nguruwe.
Mm.
Unanielewa? Wakamwambia tupeleke ndani ya nini? Ya nguruwe. Alafu wale nguruwe walienda milimani?
Mm.
Walienda njia panda?
Mm.
Walienda wapi?
Bahari.
Baharini, kwa sababu ndio nyumbani kwao. Sasa kuna wasichana wana legion ndani.
Mm.
Huna mahusiano, huna hela, una jeshi. Yaani kuna mkusanyiko wa mashetani ndani yako ambayo yanakukimbiza yanakupeleka makaburini, yanakukimbiza yanakupeleka milimani.
Mm. Mm.
Nimesoma version 4 kujua yule John alikuwaje, kwa sababu Matthew anamuelezea tofauti, Marko anamuelezea tofauti na Luka anamuelezea nini tofauti.
Tofauti.
Sasa na hivyo vitu viwili hivyo.
Amen. Tunamtukuza Mungu kwa kweli, kufunguliwa ni lazima, kutoka ni lazima, kufanikiwa ni lazima.
Hey. Mama asiwepo atakayekosa. Kuna mwanangu mmoja aliniambia niliposikia marine spirit nilijua ni mambo ya pwani pwani.
Amen. Akashangaa pwani iko ndani yake.
Hey, alitusumbua Jumapili, anasema kwanza alikuwa anataka niue.
Ehe.
Yaani alikuwa anaambiwa chukua hiyo kamba mnyonge yule mama pale juu.
Mm, mm, mm,
Akasema sikuwahi kudhani nina mashetani.
mm,
Wewe unajidhania kwamba ni scientific problem.
mm,
Wewe unajidhania kwamba yani mimi sipati wanaume kwa sababu una sababu zako, yani you are being a slay queen.
mm.
Njoo ibadani.
Amen. Mama, kuna mtu mmoja ambaye alisema yeye alisikia nguvu za giza zinatoka ndani yake kiasi cha kwamba alivyoshtuka alikuwa anajua naye mwenyewe alitoka.
Ameondoka.
Kumbe zile ndo zilitoka ndani yani.
Yupo. Yupo yeye kabaki.
Kumbe kabaki. Yani unakuwa na nguvu za giza ndani mpaka mnahisi ni wamoja yani.
Mmeunganishwa, mmekuwa roho moja.
Mmeunganishwa kwa mwili mmoja. Amen. Tunamtukuza Mungu anayetufungua.
Amen. Sasa nataka niwasisitize watu jamani.
Mm, mm, mm,
Alafu baada ya hapo kuna hiyo session ya mchana.
mm. Hakuna amani katikati ya wabaya.
Hey. Mama, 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 mama.
Mm.
Watu wakisikiaga hamna amani katikati ya wabaya, hawaelewi amani ina maana gani. Ndio maana mbaya ananyimwa.
Wewe. Mm.
Unanielewa ninachosema?
Mm.
Yaani utaielewa value ya amani inayoongelewa. Ndio maana mbaya anafanya nini?
Ana.
Ananyimwa.
Yaani watu wajiandae Mungu kuwafunulia mambo.
Hawataamini.
Acha tu.
He, wabaya wa aina zote.
Acha tu.
Utasikia taarifa, hautaamini macho yako.
Hutaamini macho yako.
Basi tumekaa hatuelewi.
Hutaamini macho yako. Alafu hao watu hawatakuwa na maana.
E, e, jamani, mpaka mtu unataka kuchanganyikiwa, hivi ni fulani ndo anayesema hizi habari?
Hawatakuwa na amani. Hii wiki tumesikia mambo. Alafu uyatafute. Alafu uyatafute. Mambo mazito.
Jamani, ya ajabu.
Mambo ambayo mpaka hata wewe mwenyewe uelewi.
Uwe jamani, yani mpaka baada ya hapo uelewi ufanye nini jamani.
Jamani. Jamani.
Jamani, kama kitu hichi Mungu ndo alifanya kwetu, atafanya na kwa watu.
Hey. Mama, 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 vitafunuka vitu.
Amen.
Kwa sababu unajua unapokoka moto, neno la Mungu linasema nyoka akamsogelea Paulo akajiviringa kwenye mkono wa Paulo.
Mm, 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 mm.
Paulo akamsogeza yule nyoka kwenye nini? Kwenye moto, akamtukusa pale.
Mo, mm, mm.
Moto wowote unawatoa nyoka nje.
Amen, amen.
Watu wanaweza akapretend wanakupenda.
Ah, wametoka bwana nyoka.
Wametoka nyoka wa kutisha sana. Yaani wa kutisha mno.
Huu moto unaowashwa
Nyoka ambao tuliambiwa wapo lakini hatukuwajua.
huu moto uteketezao aise kweli.
Ah, bwana wewe.
Alafu ni ishara ya kwamba moto umepita na vitu vinateketea, na unajua kitu kikiteketea lazima ukione kuna kitu kinaungua.
Very bad. Umepita Ukione kinaungua.
Kwanza utasikia harufu ya moto, harufu ya moshi utauona.
Yes. Na harufu ya kinachoungua.
Bwana we, tunamtukuza Mungu.
Yani it's very bad. Very bad. Yani uelewi huyu mtu ana confidence aina gani, lakini ndio unagundua ana operate chini ya nani.
Jamani.
Unajua utashangazwa. Yani kuna wale watu ambao they were so dear to you na hujawahi kuwafanyia mabaya, lakini utaelewa kumbe muda wote wao walikuwa wanakuwazia wewe mabaya. Kwa hiyo be keen, fika kwenye ibada.
Amen.
Hamna sababu ya kwenda kuishi na nyoka kwenye nyumba.
Haina sababu kwa kweli, nyoka wote wachomwe moto, wapigwe.
Unaelewa? Hamna sababu. Hamna sababu ya kwenda kuishi na nyoka. Hakikisha unashughulikia hilo jambo. Alafu unajua kuna kitu kimoja kizuri people should understand. Adui anapokuwa mkubwa sana, wewe haudili naye tena. Mungu atakutumia kumexpose, lakini Mungu mwenyewe ndo atakayedili naye.
Atadili naye.
Kwa hiyo utaona tu utaviacha vitu viendelee kama vinavyotaka kufanyeje kuendelea.
Amen. Vinavyoendelea.
Ehe. Sasa usiku wa leo kuna kitu ambacho nataka tudili nacho ambacho pia kinahusiana na marine spirit. Na nataka tuamshe hicho kitu usiku wa leo. Alafu mtu ukiweza rudia hii ibada tena kesho, fanya maombi tutakaofanya tena kesho, alafu baada ya pale tutaingia kwenye siku ya ibada. Fika ibadani mapema.
Sana jamani.
Wahi kufika kwenye ibada mapema. Achana na mambo wewe mama Mocky anapanda saa 4, wewe mambo yangu mimi huyajui.
Amen.
Saa nyingine naamka sauti sina, wewe si una taarifa. Kwa mpaka tuombe mpaka sauti ifanyeje?
Mambo yakae sawa. Kuna vitu vingi vinakuwa na saa ingine haviko sawa.
Mambo yakae sawa. Yaani kunakuwa na vitu vingi, kunakuwa na habari mbaya, kuna vitu unashangaa vimepasuka, kuna saa hata tablet yangu inakataa kufanyaje kuwaka. Kwa hiyo kuna vitu vingi. When you are praying for us, pray. Na ninataka nichukue nafasi hii baby, kabla sijaendelea kuwa appreciate watu wote wanaotutumia jumbe wanazosikia.
Amen. Tunashukuru ndoto, taarifa, ni nini?
Tunashukuru mno kwa sababu wewe unaweza usielewe maana yake ni nini, lakini sisi tunaelewa maana yake ni nini.
Tunaelewa maana yake.
Kwa hiyo tunawashukuru sana, na nilikwambia usiogope. Wewe hata kama unasema mama nimekuona unakimbizwa na swala, wewe niambie, kwa sababu mimi naweza nikaelewa maana yake ni nini. Na hata kama ilikuwa sio Mungu ni nafsi yako, it's not a problem. Tuko kwa ajili ya kujifunza na kukua.
Amen.
Leo nataka niongee kiasi kidogo sana. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka awaelekeze watu tukiwa kwenye hii series ya mambo ya marine spirit. Na leo nataka niongee kwa habari ya kitu ambacho kiko ndani ya maji kinachokula hela za watu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitu kilichoko ndani ya maji kinachoweza kutoa hela za nini? Za watu.
Za watu.
Watu lazima waelewe kwenye mwili wa mwanadamu it's 70% water. Kwa hiyo manake maji yana nafasi kubwa sana hadi kwenye mwili wa nani?
Wa mwanadamu.
Wa mwanadamu. Lakini neno la Mungu linasema wakati anaumba mbingu na nchi, kulikuwa kote kumejaa nini? Maji. The Bible says akayatenga maji. Alivyoyatenga ndio likatokea mbingu, katikati akabaki maji, chini katokea nini? Ardhi. Nimesema kwa jumla. Kwa hiyo when you think about creation, when you think about sehemu kubwa ya dunia ilikuwa ni nini? Yalikuwa ni maji. Ndio maana hizi nguvu za giza zinaweza zikawa zinafanya kazi sana kuliko nguvu za giza nini zingine. Wengi wanapata support kutoka kwenye marine spirits. Sasa viumbe vilivyoko kwenye maji vinasimama upande wa Mungu, lakini viumbe ambavyo vipo kwenye maji pia vinasimama upande wa shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mstari hapa nataka unisomee wa Mathayo 17 mstari wa 24 mpaka 27, alafu tutaendelea na kitu kinachofuata.
Amen. Amen. Neno la Mungu linasema, hata walipofika Kapernaumu, wale watozao nusu shekeli walimwendea Petro wakasema, je, mwalimu wenu hatoi nusu shekeli? Akasema, hutoa. Naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simon?
Wafalme wa dunia hutwaa kodi ama ushuru kwa watu gani? Kwa wana wao au kwa wageni? Naye aliposema kwa wageni, Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo, wana ni mahuru. Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini, ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na akifungua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anaingia Kapernaum.
Mm.
Alafu anapoingia Kapernaum, kila mji ulikuwa na utaratibu. Kuna miji ambayo ulikuwa ukiingia unabidi utozwe ushuru.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa ulipe alafu ndo uingie ndani ya mji. Sasa wao walipitiliza, hawakutoa nini?
Mm. Mm.
Ushuru.
Ushuru. Mm.
Wale wakamuuliza wale watu ambao walikuwa wanachukua hiyo nusu shekeli, mwalimu wenu waga hatoi?
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Na hii ukiangalia ilikuwa ni ya kishari.
Mm.
Akasema huwa anatoa, lakini ukiwaangalia Yesu na Petro walikuwa hawana hela mkononi.
Mm.
Ndio maana walipita bila kufanya nini?
Mm. Kutoa.
Kutoa.
Mm-hmm.
Neno Mungu linasema naye alipoingia nyumbani, Yesu alitangulia kumuuliza akisema, waonaje Simon?
Mm. Mm.
Wafalme wa dunia hutoa kodi ama ushuru kwa watu gani?
Mm.
Unaona? Anajibiwa kwa wana wao au kwa wageni?
Au kwa wageni.
Unaona? Akamwambia naye aliposema kwa wageni, manake Petro alikuwa anataka aelewe wanatoaga ushuru kwa wana wao, I mean Yesu, au kwa wageni.
Mm.
There's a reason kwa nini aliuliza hili swali.
Mm.
Akasema, Yesu akamjibu akamwambia, basi kama ni hivyo, no, akajibu kwa wageni.
Mm-hmm.
Yesu alimwambia, basi kama ni hivyo wana ni mahuru.
Mm.
Manake ilikuwa ni nini? Walipoingia Kapernaum kuna utaratibu ambao ulikuwepo.
Mm.
Yesu akataka aelewe utaratibu uliokuwepo kwenye lile eneo, ya kwamba okay, kama ingekuwa sisi ni wenyeji wa hapa tusingetoa ushuru.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Mm.
Akamjibu hapana, tusingetoa kwa sababu wageni ndio wanaotoa nini? Ushuru.
Ushuru.
Akamwambia basi kama ni hivyo wana ni mahuru. Hii sentence manake ni nini?
Mm.
Kwenye maisha kuna vitu ambavyo mtoto anapewa na kuna vitu ambavyo mgeni analipia ili avipate.
Mm.
You understand?
Mm. Mm.
Sasa mgeni ni yupi? Ni yule ambaye hamjui Kristo.
Mm.
Mtoto ni yupi? Ni yule ambaye anamjua Kristo. Ndio maana akasema basi kama ni hivyo wana ni mahuru.
Mm. Mm.
Kuna vitu ambavyo wewe kama mtoto wake Mungu, kuna vitu ambavyo wewe kama mtu uliyempokea Kristo lazima uvipate.
Mm. Mm. Mm.
Uko huru kuvipata. Yule ni baba yako. Ndio maana neno la Mungu linasema, je, mwana anaweza akampa mwanae nini?
Mm.
Jiwe badala ya mkate?
Mm.
There are things that they belong to you.
Mm.
Unapoingia kwenye mji wowote, unapoingia mahali popote, kuna vitu shetani hatakiwi kukutesa kwa sababu wewe ni mwana.
Mm. Mm.
The Bible says mahali popote mlipopakanyaga nimefanya nini?
Mm.
Nimewapa.
Nimewapa. Mm.
Kwa hiyo unapoingia kwenye kazi mpya, unapoingia kwenye system mpya, jambo fulani, kitu cha kwanza ambacho it has to be in your head ni kujua ya kwamba wewe uko huru kwenye hilo nini eneo.
Mm. Mm. Mm.
Hilo eneo wewe ni mwana, hilo eneo ni la kwako, lakini mgeni ndo anayetakiwa atoe ushuru.
Mm. Mm.
Mgeni ni mtu aina gani? Aliyetembelea.
Mm.
Mgeni ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye hana legal access kwenye lile eneo. Kwa mfano, kuna kodi ambayo watu wafanyakazi ambao wanaingia ndani ya nchi wao wanalipa.
Mm. Mm. Mm.
Mfanyakazi wa ndani halipi kodi ya staili hiyo.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaona Yesu kwa nini ana bring up this topic kabla hajasema anachokitaka. Anajaribu kumwambia Petro, in any situation that you will be required to pay something, even if you don't have, there is something you can do and you can have that money.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamekaa hawana kodi kama hawa.
Amen. Mm.
Kuna watu ambao wamekaa hawana ada. Mungu anamwambia kuna kitu unachoweza kukifanya, na hicho kitu utakapokifanya kitakuletea hivi vitu vyote.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia lakini tusije tukawakwaza, kwa sababu yeye anajua pale yeye yuko huru, dunia ni ya baba yake, miji yote ni ya baba yake.
Mm. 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 Mm.
Petro Simon anamuongoza yeye, lakini akasema okay, kwa sababu these people want their half shekel, kwa hiyo mimi nisije nikafanyaje nikawakwaza.
Mm. Mm.
Anamwambia cha kwanza aende wapi?
Enenda baharini, baharini ukatupe ndoana.
Enenda wapi? Alafu ukifika, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro na Yohana wako ndani, Petro na Yesu wako ndani ya nyumba.
Mm. Mm.
Haleluya.
Mm.
Kule mjini kuna watu, kule mjini kuna wanyama, kule mjini Yesu alikuwa famous kwa sababu neno la Mungu linasema, je, mwalimu wenu?
Mm. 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 Maanake wanamfahamu.
Manake this guy was known to be a teacher.
Mm, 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 mm.
Unaelewa nachosema? Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye asingeweza kukosa msaada kama angetaka, lakini kuna kitu anamfundisha Petro.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Anamwambia enenda baharini.
Mm.
Tunajifunza kuhusu marine spirit.
Mm.
Hawa hawakuwa na hela. Hela ilikuwa wapi?
Baharini.
Baharini.
Mm.
Unapoona huna hela, acha mchezo, pigana.
Na marine spirit.
Amen. Amen. Amen.
Hii ni another code that I am giving people.
Mm.
Akamwambia enenda baharini ukafanye nini?
Ukatupe ndoana, ukatwae samaki, yule azukae kwanza.
Alafu azukae kwanza.
Mm.
Manake kwenye bahari kuna kitu unatakiwa ukafanye nini? Ukatupe.
Mm.
Ukishatupa kile kitu, kile kitu kita attract. You understand? Kita attract kitu kilichokuwa na pesa yako. I will explain.
Mm.
Yani hii ni session ambayo mtu yoyote unayemuona ana struggle kwenye uchumi lazima asikilize.
Amen. Amen.
Mtu yoyote ambaye kuna vitu waga unaomba unashangaa usiku unaota uko kwenye bahari unaokota vitu au unaota samaki.
Mm.
I will explain. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Anasema ukatwae samaki yule azukae kwanza.
Kwanza.
Ukishamtwaa,
Na akifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
huyu samaki yuko ndani ya nini? Ya bahari.
Ya bahari.
Anamwambia ukishafika ndani ya bahari tupa ndoano.
Mm.
Kuna kitu kimoja baby I've been telling you ambacho nilikipenda sana kwa Yesu.
Mm.
Yesu alikuwa na specifics.
Mm.
Wakati wa Pasaka alimwambia nenda, mtakutana na mtu amebeba hichi na hichi, mwambieni yule, mwangalieni yule mtu anapokwenda, mtaingia ndani ya nyumba, yule mwenye nyumba ana chumba, mwambieni anipe chumba, nitawaandalia, mniandalie, alafu nitakula Pasaka.
Mm. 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 Mm.
Wakati anakaribia kuteswa aliwaambia sasa tunaondoka, tunaenda wapi?
Mm.
Yerusalemu.
Mm.
Wakati wangu wa kuteswa umefanyaje? Umefika.
Umewadia. Mm.
Wewe kwa nini unakaa kama mtu usiyejua matukio?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Unamuona hapa anamwambia Petro, haleluya, anamwambia tusije tukafanyaje?
Mm. Mm. Tukawakwaza baharini, baharini, baharini.
Enenda wapi? Enenda wapi? Enenda wapi? Kisima hakina maji, mabomba hayana maji.
Kinacho yanayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mito haina maji, inayo, lakini kuna sehemu anayojua pesa ya huyu mtu ipo.
Inayo. Mm. Mm.
Anamwambia ukishafika kwenye bahari ukatupe nini? Ndoana.
Ndoana. Mm.
Kawaida mtu anaenda kuvua samaki waga wanaita chambo, yaani waga akishatupa ile ndoana huku mwisho anakuwa ameweka nini? Chambo.
Mm.
Chambo ni harufu ambayo inamvutia nani?
Mm. Samaki.
Inamvutia samaki. Neno la Mungu linasema ukatoe samaki yule azukae kwanza.
Mm. Mm.
Nataka watu wanisikilize.
Mm.
Kwenye maji ndiko kuna mali za watu.
Mm.
Nitaonyesha mstari mwingine.
Mm.
Marine spirit ndo zinakula uchumi, ndio maana kule yuko jini mahaba, ndio maana kule wako ma spiritual wife, ndio maana kule yako ma homosexuality, ndio maana kule yuko queen of the coast, ndio maana kule yuko yule mwanamke azinie, ndio maana kule yuko Leviathan.
Mm. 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 Mm.
Kutegemea na wewe umebanwa kwenye kitu gani.
Gani? Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anapomwambia samaki yule azukae kwanza, nimekueleza sentensi moja. Kwenye maji kuna viumbe vya Mungu na kwenye maji kuna viumbe vya shetani.
Mm. Mm.
Baada ya Adam kukosea, viumbe pia vilifanyaje? Viligawanyika.
Mm.
Kuna kinachotumiwa na Mungu na kinachotumiwa na nani?
Mm. Na kinachotumia na shetani.
Na shetani. Anaposema ukatoe samaki yule azukae kwanza, manake huyu samaki anaizuka anaijua ndoano.
Mm.
You understand what I'm saying?
Mm.
Yaani yule samaki alipoiona ile ndoano, ile ndoano ilikuja na sauti.
Mm.
Ikamwambia unatakiwa ufanyeje? Uje.
Mm.
Hakutakiwa kuja samaki wa aina yoyote. Alitakiwa kuja samaki mwenye shekeli.
Mm.
Unaelewa ninachosema? Kwa hiyo hata kama kwa sababu Petro hakuambiwa aende kilindini, hakuambiwa aende popote.
Mm.
Kwa hiyo maanake ni nini? Yule samaki aliyekuwa kwenye maji alikuwa na hiyo shekeli, akisubiri atakayepatia kuweka ndoana ampe ile pesa.
Mm.
Kuna vitu vina hela zako na viko mahali, kama huna direction havikupi.
Mm. Mm. Amen.
Imagine Mungu ameacha wanadamu wote, ameacha wanyama wote, anaenda kwa samaki.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hicho maanake nini?
Amen.
Ni kwenye maji ndio kumejaa utajiri wa watu.
Amen.
Kwenye maji ndio kuna mali za watu. Dada, tunapopiga hizi marine spirit, tumemalizana na uchawi, tutaendelea nao kwenye ibada ya wanawake.
Mm.
Tunapoanza kupiga hizi marine spirit, ndio mali za watu utaona zinaachiliwa, ndio utaona magonjwa yale ya konki yanawaachia nini watu, wale waliokuwa na mashida mbalimbali yanawaachia.
Mm. Amen. Watu, amen.
Huyu samaki alikuwa amekaa kwenye maji, hatuambiwi alikuwa mkubwa, hatuambiwi alikuwa mdogo, hatuambiwi alikuwa na kideti, unaelewa eh?
Amen. Mm. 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 Mm.
Hatuambiwi chochote, lakini there is one thing we know, there is a fish in a sea that carries my money.
Mm. Mm. Amen.
Nitaelezea watu kwa nini nataka ni explain hii vizuri. Neno la Mungu linasema manake Petro baada ya pale akaondoka akaenda mpaka wapi?
Mm.
Akaenda mpaka baharini.
Baharini. Mm.
Ehe. Nisomee mstari wa 28, turudi kwenye Biblia.
Mathayo. Okay. Mstari wa ngapi? Wa 28.
Ehe, hebu endelea.
Anasema hivi.
Hiyo ni Mathayo 17, 24 mpaka 27. Imefikia mwisho. 27 si hapa.
Oh, 27, 28, naona sio.
Ehe. Na nili na nini inayofuata? Ngoja. Poleni ndugu wasikilizaji.
Mhm.
Okay, sawa, naona mstari mwingine uliofuata haupo, lakini kuna kitu nilikiona, nadhani nimesahau kilipo, kwa sababu neno la Mungu linasema, nafikiri ni kwenye version nyingine kwamba Petro alienda na akapata hiyo nini, itakuwa kwenye Luka, kwenye nini, tutaangalia baadaye taratibu.
Mm. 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 Mm.
Ehe, lakini huo mstari unaishia mstari wa ngapi? Wa 27. Tutaendelea kuangalia taratibu.
Mm. Mm.
Anasema na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Mm. Mm.
Kwa nini nimekwambia kwenye bahari kuna utajiri wa wengi?
Mm.
Huyu samaki anayekuja habebi mali ya Petro peke yake, habebi shekeli ya Petro peke yake.
Mm. Mm.
Anamwambia itakuwa ni kwa ajili yako na itakuwa pia ni nini? Ni kwa ajili yangu.
Kwa ajili yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa anamwambia cha kwanza, enenda baharini.
Amen.
Cha pili anamwambia ukatupe nini?
Mm.
Ndoana. Cha tatu anamwambia ukatoe samaki azukae kwanza.
Mm. Mm.
Manake kama kulikuwa na samaki saba, wote wanaoiona ile ndoana, manake yule aliyezuka wa kwanza ndo mwenye hiyo hela.
Mm. Mm. Mm.
Manake ni nini? Haijalishi unapoenda kutupa kuna vitu gani, lakini Mungu akikupa specifications, Mungu akikueleza jambo ukafanya kama anavyokuelekeza, hakuna namna utoboi.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Unaelewa nachosema? Ameenda kwenye bahari.
Amen. Mm.
You understand?
Mm.
Niliwaeleza watu, Petro akasema tumekesha usiku lakini hatupati kitu.
Mm. Kucha. Mm.
Lakini Yesu akamwambia nenda tweka mpaka wapi?
Mm. Kilindini.
Kilindini. Nenda ukatupe nini?
Mm.
Nyavu.
Mm.
Samaki hawakusikilizi wewe kwa sababu huna neno.
Mm.
Samaki watanisikiliza mimi kwa sababu nimekupa nini?
Mm.
Nimekupa neno.
Mm.
Marine spirit sio roho ambazo zitatoka kwa sababu umekemea, umeamua kukemea.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marine spirit ni roho ambazo zinasikiliza neno. Ndio maana neno la Mungu linasema yule Lewiathani anauawa kwa upanga tu.
Mm.
Upanga ni nini? Ni neno.
Ni neno.
Lazima uwe na neno la kumtoa. Neno lenyewe ni lipi? Lazima ujue neno la Mungu, lazima ujue maombi yako yasiwe matupu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa kwa nini anamwambia ukatupe ndoana?
Amen.
Petro anajua samaki. Petro anajua kuvua samaki, lazima nitupe nini?
Mm. Ndoano.
Alikuwa Mungu ana maana gani?
Mm.
You want to take money out of spirit, marine spirits, lazima uwe na chambo.
Mm. Amen.
Unaelewa nachosema? Lazima uwe na nini?
Amen.
Na chambo.
Na chambo. Mm.
Chambo ni vitu vingi sana.
Mm.
Chambo cha kwanza ni maombi.
Mm.
Ukianza kuomba, marine spirit ziko sensitive na maombi, zinasogea karibu kuona huyu anayeomba ni nani.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana wachawi wengi ukishaanza kuomba, kama mama mwenye nyumba ni mchawi, atakwambia acha kuomba.
Mm.
Kama bosi wako ni mchawi, atakwambia acha kuomba.
Mm.
Kama mtaa unaokaa kuna wachawi, watakuvamia wakwambia acha nini? Kwa sababu kile ni chambo kwenye ulimwengu wa roho. Moja kati ya ndoana ni nini? Maombi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndoana nyingine ya pili kwenye ulimwengu wa roho, imani.
Mm.
What do you believe? Mungu anapokupa neno unaamini nini? Kwa sababu samaki watakuwa wanashangaa, tumekaa hapa toka asubuhi hakuna ndoana.
Mm.
We've been here for ages. Haisemekani samaki aliumbwa siku hiyo, hakuna mtu aliyekuja.
Mm. Mm.
Ghafla unaona ndoana. Mimi nakwambia watu ambao wananifuata na kuniongelesha na wana guts, those people have faith.
Mm. Mm.
Mtu anayesema anachukua sehemu yangu ya 10 nampa Mungu na ana matatizo, those people have faith. Na neno la Mungu linasema yote yawezekana kwake nini?
Mm.
Aaminie.
Aaminie. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo samaki anapoiona ile ndoana lazima aisogelee na ajiulize, huyu ni nani ambaye ana ujasiri wa kuja kutupa ndoana kwenye nini?
Amen. Mm. Mm.
Bahari.
Mm.
Baharini kuna pweza, baharini kuna jellyfish, baharini kuna konokono.
Mm. Mm. Mm.
Lakini ile ndoana inamuonesha samaki ya kwamba unapoiona hii haijamfuata jellyfish, unapoiona hii haijamfuata chochote, imemfuata samaki wangu mwenye shekeli yangu.
Mm. Amen.
Kwa hiyo marine spirit ni kati ya vitu ambavyo cha kwanza maombi, cha pili kwenye ndoana ambayo Mungu anaweza akakuelekeza ile ile chambo ya huku chini ni imani.
Mm. Mm. Amen.
Unajua mtu anayesafiri anasema ninaenda kwenye mkesha na sitarudi kama nilivyoenda.
Mm.
Huyo mtu hawezi kurudi the same.
Mm. Amen. Amen.
Mtu anayesema ninaenda kuweka watoto wangu wakfu na huyu mtoto atabadilika baada ya hapa, those kids will never be the same.
Mm. Mm.
Kwa sababu amedisplay nini? Imani. Imani manake nini?
Mm.
Onesha action. Imani ni matendo. Imani ni matendo. Kitendo cha Petro kufika baharini hakitoshi.
Mm. Mm.
Lazima uweke nini? Ndoano. Ile ndoano ni kama nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha tatu, imani inakuwa displayed kama nini?
Amen.
Sadaka.
Amen.
Ndio maana mtu mwingine Mungu unamwambia Mungu, let me go to mjane.
Mm.
Mjane anaenda kuchukua kuokota kuni ili aje apike na mwanawe afanye nini? Wafe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anashangaa anaonana na prophet. Yule prophet anamwambia nipikie mimi kwanza.
Mm. Mm.
Nikupikie wewe kwanza? Mimi mwenyewe napika ili nifanye nini?
Mm. Nile nife.
Nife.
Mm.
Nikupikie wewe? Why would I cook for you first?
This food is too small.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. This food is too small.
Mm.
Lakini anamwambia hivi, wewe fanya ninachofanyaje?
Nachokwambia.
Ninachokwambia.
Mm.
Petro alikuwa anaweza kumwambia Yesu, kwa nini unaniambia niende baharini? Kwa nini unaniambia niweke nini ndoano?
Mm.
I can't do that.
Mm. Mm.
Yaani bahari ni kubwa vile, watu wananiona. Unajua baharini watu wanaenda beach, wanaenda, nimekaa na ndoano langu shua.
Mm.
I can't do that. Ndio mtu anapoambiwa na Mungu, beba sadaka yako special kwa ajili ya ibada.
Mm.
Siwezi kubeba sadaka.
Mm.
Mimi mwenyewe sina nini, sina hela.
Mm.
Mimi mwenyewe sina maisha mazuri.
Mm.
Lakini hujui kile unachoambiwa ukifanye kile ni chambo kwenye ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni chambo kitakachobadilisha maisha yako yote.
Amen.
Neno la Mungu linasema yule mwanamke akaamua kusikiliza sauti. Ngoja nikwambie kitu. And you should really not forget this. Mara zote hata sisi tunapoambiwa tufanye jambo, it doesn't mean tunakubalianaga nalo.
Amen. Amen.
Rafiki yangu mmoja kwenye kikoba alinipa ushuhuda, nikusimulia.
Mm.
Aliniambia kwamba nilikwambia mwanae alikuwa anaumwa.
Mm.
Na mwanae alipokuwa anaumwa akaenda kufanyiwa operation huku kwenye private part, mtoto wake ni wa kiume.
Mm.
Siku kama ya tatu, baada wakiwa wanajiandaa kwenda, Roho Mtakatifu akaniambia mwambie achukue maji ayaombee, alafu amkande mtoto.
Mm.
Unaona? Basi yule msichana akasema, mimi sikuona, nimkande mtoto kavimba? Hapana.
Mm.
Nimkande mtoto ana shida gani? Hapana. Akasema, lakini kwa sababu ni neno limetoka kwa mtumishi.
Mm.
Huyu ni rafiki yangu, unanielewa?
Mm.
Nitafanya kama alivyofanyaje, alivyosema.
Alivyoniambia. Mm.
Akana nisimulia. Akasema baada ya pale tukaenda kufanya operation, operation was successful, mtoto akatoka salama, tukarudi nyumbani. Siku ya kwanza nikasahau kile kitu nilichokuwa nimeambiwa ni mkande. Asubuhi sauti kanikumbusha, nenda kamwangalie mtoto mkande. Kufunua mtoto dada.
Mm.
Mtoto ametutumuka. Na ile operation haihusiani na mtoto kututumuka.
Mm.
Ndio Roho Mtakatifu akamwambia, umeelewa kwa nini nilikwambia ufanye nini?
Mm. Umkande.
Umkande. Akamkanda siku ya kwanza, akamkanda siku ya pili, akamkanda siku ya tatu. Ule uvimbe kwa mtoto ukapotea wote.
Amen.
It was not scientifically said, it was not biological said, it was spiritually said.
Amen.
Na akasema mtoto alipona haraka baada ya yale maji.
Mm.
Kidonda na maji wapi na wapi?
Mm.
Mungu anapokuelekeza kufanya jambo, usilione jambo ni la kijinga.
Mm.
Kuna vitu Mungu anapotuambia, mfano Mungu amesema watu wabebe kwenye ile nitamlilia, nimekataa kufarijika.
Amen. Mm.
Watu wabebe vitenge, watu wabebe vitu vitakavyo mitandio yao, wabebe vikoi vyao.
Mm. Mm. Mitandio yao. Vikoi. Mm.
Mtumia sana nibebe kikoi cha nini kwanza mimi wasili. You are not showing faith.
Mm.
Tumejifunza last time namna ile afanyeje aipendayo.
Aipendayo. Mm.
Nikakwambia beba sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe, ambayo itamuonesha Mungu jinsi unavyompenda na unavyokitaka hicho kitu.
Mm. Mm.
Tutakapovuka kwenye madhabahu hubebi.
Mm.
You are not showing faith.
Mm.
Unajua angeweza kumwambia mimi nimezoea kutumia baruti.
Mm.
Tena nikitoa baruti Yesu hatutapata samaki huyu. Tutapata
Wengi.
kutoka shekeli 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 shekeli. Nani aliyekwambia unachokijua kitakusaidia? Mbona umesoma hujasaidika?
Mm. Mm.
Mbona umeapply hujasaidika? Mbona umepata connection hujasaidika?
Mm.
Kwa tunapokueleza habari ya ndoano, ukatupe ndoano, tupa kile kitu Mungu anachokwambia.
Mm. Mm. Mm.
Akikwambia nataka uombe, omba. Akikwambia nataka uniamini, anza kukiri kwa imani.
Mm.
Akikwambia nitolee sadaka, anza kufanya nini? Kutoa sadaka. It doesn't matter you have or you don't have. Baada ya kufanya kitendo cha imani, ndo utapokea muujiza wako.
Amen. Amen.
You know, these spirits ambazo zinafanya kazi kinyume na sisi sio za kijinga, zinaelewa principle.
Mm. Mm.
Huyu samaki alishaambiwa neno, kuna siku nitahitaji pesa kwako, sawa eh?
Mm. Mm. Mm.
Naweka hii pesa ndani yako, lakini usisogee mpaka umeona nini?
Mm. Ndoano.
Kwa hiyo this fish might be being around that place for so many years, for so many, anasubiri nini?
Mm. Ndoano.
Ndoano.
Mm.
Kwa hiyo manake muda unazidi kwenda, kama Petro asipotupa ndoano haji.
Mm.
Mama, nilipewa unabii, unabii haujatimia. Ulitimiza ulichoagizwa?
Mm. Amen.
Kwa sababu kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yako.
Ya kwako.
Sehemu yako inasema ndoano. Sehemu yako inasema uende.
Mm.
Mungu anakwambia njoo ibadani.
Mm.
Ukifika ibadani omba. Ukishaomba, neno la kwanza unalolisikia, wazo la kwanza unalolisikia, lichukue hilo, kalifanyie kazi, litakupa pesa.
Mm. Mm. Amen.
Ibadani huji.
Mm.
Kuomba huombi.
Mm.
Hauamini, haufanyi chochote mwanangu.
Mm. Mm.
Alafu unakuja kusema watumishi wa Mungu ni waongo. Tulikudanganya wapi?
Amna kwa kweli. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniuliza swali, kama nilipewa maelekezo
Amen. Mm.
alafu sikufanya yale maelekezo ya unabii, alafu kile kitu kikaharibika, nikaomba rehema, naweza kuyarudia yale maelekezo niliyokuwa nimepewa?
Mm. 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 Mm.
Majibu ni haya. Ukishaomba Ulikosea maelekezo, ukaomba rehema, usiyarudie maelekezo, mrudie aliyekupa maelekezo.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu yuko baharini, akaamua arushe baruti.
Mm. Mm.
Baadaye akagundua asingerusha baruti, angerusha nini? Ndoano.
Mm.
Usirudi kuweka ndoano kwa sababu ulishakifukuza kitu kilichokuwa baharini.
Mm.
Rudi kwa aliyekupa maelezo mwanzo, ukamweleze hiyo story, alafu yeye ndo akwambie nini cha kufanya.
Mm. Mm.
Neno la Mungu linasema ukatoe samaki yule azukae kwanza.
Mm.
Unapoweka sadaka yako kwenye altar, unapoweka imani yako kwenye altar, unapoweka maombi yako kwenye altar, nini cha kwanza kinachokujia?
Mm. Mm. Mm.
Kile ndio jibu la maombi yako.
Amen.
Mtu anaweza akasema, Mungu, ninasimama kinyume na marine spirit zote zinazozuia uchumi wangu. Ndani yako ukasikia acha kuwasiliana na mjomba wako kwa sasa. Hilo ndio jibu. Marine spirit zimepita kwa nani? Mjomba.
Amen.
Unaelewa nachosema? Mwingine, Mungu, hii sadaka yangu inionyeshe nimekwamia wapi, kwa sababu wao walikuwa wana hela.
Mm.
Hela ilikuwa kwa nani? Kwa samaki. Kwa hiyo maanake hela ya mtu iko kwenye kitu.
Mm.
I hope people are getting what I'm saying.
Mm.
Hela ya mtu iko kwenye nini?
Amen.
Kwenye kitu.
Mm.
Unajuaje hicho kitu kina hela yako? Nenda kwenye location fulani.
Mm.
Baharini ni kwenye wide space. Baharini ni kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Tupa ndoano. Mungu anakuelekeza nini? Anakuelekeza uombe nini? Anakuelekeza uamini nini? Anakuelekeza utoe nini? Wengine mtambua vitu vyote vingapi? Vitatu. Ukifanya hivi vitu, neno la Mungu linasema ukatwae samaki yule azukae kwanza. Huyu sio samaki physical. Kuna kitu cha kwanza kitakachokujia, fanya hicho.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na hicho kitu ukifumbua mdomo wake utaona shekeli.
Amen.
Manake kwa mfano, Mungu naomba bana shetete yeke kekeke, Mungu naomba unisaidie, biashara yangu inakwama, biashara yangu inakwama. Unaambiwa fungua saa 12 asubuhi duka, usifungue saa 4. Ukifungua saa 12 asubuhi duka utaona ile shekeli, utaona kile unachokitafuta. Unatoka hatua ya kwanza, unakubali kufungua duka saa ngapi? Saa 12.
Chakula.
Neno la Mungu linasema na samaki anayezuka kwanza ni wazo la ngapi?
La pili.
La kwanza, milebi ni wazo la kwanza.
La kwanza. Mm.
Alafu anasema na ukifumbua nini?
Mdomo wake.
Chambua hilo wazo.
Mm.
Katikati ya lile wazo kuna mdomo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema anzisheni kitu kinaitwa umoja wa kina mama.
Amen.
Hilo ni wazo la ngapi?
Mm.
La kwanza.
Mm.
Mkikaa na ule mmoja, dissectini ule umoja. Huu umoja unatuleteaje pesa? Huu umoja unatupaje faida? Mnaanza kuwaza, sisi wote ni wajasiriamali, wote tunauza vitambaa. Kwa nini tusifungue peji yetu ambayo tutaposti vitambaa vya aina nini mbalimbali?
Mbali mbali.
Pale mmeanza kufunua nini? Mdomo wa yule samaki.
Mm.
Unaelewa? Wazo peke yake usipolikalia chini halitakuzalia matunda. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema akasema na iwe nuru, si ndio?
Amen.
Giza na nuru vikafanya nini? Vikajitenga. Ile nuru ndio ilimsaidia Mungu kutengeneza majani, ilimsaidia Mungu kuweka ukoka, ilimsaidia Mungu kutengeneza viumbe vya baharini, ilimsaidia kwa sababu kabla ya pale nothing was done, mpaka Roho alipokaa juu ya nini?
Mm. Mm. Amen.
Ya uso wa maji.
Ya maji.
Kwa hiyo
Mm.
anaposema ya kwamba na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli, manake wazo lako ulilonalo lifumbue, mwambie Mungu liweke wazi, Mungu liweke wazi, ili wazo liweke nini wazi, linanipaje mafanikio?
Amen. Wazi. Mm. Amen. Amen.
Unajua Mungu anakuja anasema mwezi wa 8 ni mwezi wa moto uteketezao.
Mm. Mm.
Kazi ni kwako kujua unauteketezeaje.
Mm.
You get my point?
Amen.
Kazi ni kwako kuweka session.
Mm.
Kazi ni kwako kujua ndani ya session kuna nini.
Mm.
Roho yule yule aliyemleta samaki azukai kwanza, ndo roho huyo huyo anatakiwa mfunue mdomo.
Mm. Mm.
Na akimfunua mdomo uhakikishe ujibiwe peke yako, ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya kila anayesikiliza.
Mm. Mm.
Unaona nachosema?
Mm.
Marine spirit kila inakula wazo, inakula mpango kazi, inakula na pesa inakuja na hilo wazo. Kwa hiyo tukipiga, tunapiga wazo linatoka, tunafunua pesa ya kwako na ya familia yako.
Mm. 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 Amen. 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 Amen.
Kwa hiyo sio kitu cha kusema utakaa unakichekea tu. Sio kitu cha kusema utakaa unakiona cha kawaida tu. Hichi ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anamuelezea Petro. Ndio maana mtu mwingine unaenda kwenye maombi, Mungu naomba unisaidie.
Mm.
Mungu anasema nitakutumia wewe kubariki familia yako.
Mm.
Basi Mungu nisaidie, nifanyeje? Anakwambia anza kuuza karanga.
Mm.
Hilo ni wazo la kwanza. Huyo ni samaki wa nini?
Mm.
Wa kwanza. Mfunue mdomo. Kaa na hizo karanga, zitazame zinazaaje pesa yako na pesa ya nini?
Amen.
Ya familia yako. Kwa sababu unamwambia hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Mm. Mm. Mm.
I hope somebody is getting my point. Ndio maana ni hatari Mungu anapokuambia utoe sadaka, unakula ile sadaka, maanake umekula mbegu, umekula na mkate.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu samaki ataona nini sasa?
Mm. Mm.
Ataona ndoano gani? Kwa sababu yeye ana revolve pale, anakusubiri.
Mm.
Yaani marine spirit zote, hata kama ile neno lingebadilishwa, mdogo wangu, kwamba huyu samaki alikuwa nguvu za giza, alikuwa anakisubiria kitu, lazima asikie harufu, lazima aone hook.
Mm. Mm.
Neno la Mungu nasema naye alipoiona imani yao.
Mm.
Naye alipoiona imani yao. Neno la Mungu nasema ukumbi ulikuwa umejaa, wakatoboa nini?
Mm. Mm. Mm.
Dari.
Dari.
Haisemi alipoiona hasara.
Mm.
Haisemi alipodundukiwa na mavumbi, haisemi alipompa shida ya gypsum yake, anasema alipoiona imani.
Mm. Mm.
There stuff when you do it, unamuonesha Mungu nini?
Mm.
Imani.
Imani. Amen. Amen.
Sasa wewe kitu chako kilichofichwa kwenye maji kinavutwa na nini?
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni usiku wa leo wanatakiwa watoe sadaka zao.
Amen. Mm.
Wengine ni usiku wa leo kumwambia Mungu ninakuamini.
Mm.
Wengine ni usiku wa leo kuomba. Sasa unajuaje? Kwa sababu vitu vingine vinakuja emergency kama hii, kwamba cha kwako ni kipi? Kipi ninachosema kimekunasa muda huu?
Mm.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ndo anayekuongoza.
Mm.
Kipi kimekunasa? Mwingine anaambiwa ukitoka hapa kaombe maombi ya rehema. Mwingine anaambiwa niamini mimi, just trust me.
Mm. Mm.
Mwingine anaambiwa sadaka. Ile sadaka ambayo nilikwambia uitoe, huu ndio muda wa kufanya nini?
Mm.
Wa kuitoa. Nataka unisomee Isaya 60 alafu tutarudi mstari wa 4 mpaka wa 5.
Amen. Neno la Mungu linasema hivi: inua macho yako ukatazame pande zote zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe, wana wako watakuja kutoka mbali.
Pande. Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu samaki atuambie alikuwa wapi?
Mm.
You understand? Lakini kuna kitu kifanya kwenye ulimwengu wa roho, you don't call, they come.
Mm. Mm.
Anasema inua macho yako utazame pande, sio upande mmoja, pande zote.
Zote. Mm. Zote wanakusanyana.
Anasema wote wanafanya nini? Wewe huwakusanyi. Wewe kuna kitu unatakiwa kufanya, kuprovoke watu wakusanyane.
Mm.
Mimi ninapokaa kwenye ibada pale juu, huwa napita nyumba kwa nyumba kuambia waambie ndugu zako aje?
Hapana,
Huwa napita mtaani kuambia kila mtu aje?
hapana.
No. Alafu anasema wanakujia nani?
Wewe wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani.
Wanawako wanafanya nini? Ehe. Ehe.
Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuasilia.
Ehe. Ehe. Nini kinageuzwa? Anasema nini kinageuzwa?
Wingi wa bahari utageuzwa kukujia, Utajiri wa mataifa utakuasilia.
Natamani dada ningekaa sana hapa niwaeleze watu.
Mm, mm,
Lakini kuna sentence ambayo I don't want people to forget.
mm,
Juu unaambiwa uinue macho yako.
mm.
Halafu unaambiwa utazame pande, manake kaskazini, kusini, mashariki na magharibi.
Zote. Magharibi. Mm.
Alafu anasema wote wanafanya nini?
Wanakusanyana,
Wanakusanyana. Alafu wanamjia nani?
wanakujia wewe.
Wanakujia wewe.
Mm.
Alafu wana wangu wanakuja kutoka wapi?
Kutoka mbali.
Manake walikuwa nini? Mbali.
Mm.
Lakini ninapoinuka na kutazama, kuna vitu vinakusanyana, vinafanya nini?
Mm.
Vinakuja. Na binti zangu watabebwa wapi?
Mm.
Nyongani.
Nyongani. Mm.
This is very huge. Naomba niweke kwenye box.
Mm-hmm.
Alafu anasema ndipo utakapoona na kutiwa nuru.
Na kutiwa nuru.
Nitakapoona nini? Wale wanaokusanyana.
Mm.
Nitakapoona nini? Wana wangu wanaokuja kutoka mbali.
Wanaonijia. Mm. Mm.
Nitakapoona nini? Wanaonijia. Kwa hiyo nitatazama na kutiwa nini?
Mm. Nuru.
Nuru. Alafu anasemaje?
Na moyo wako utatetemeka na kukunjuka,
Ehe. Kwa nini nitatiwa nuru? Kwa nini nitatetemeka na kufanyaje? Na kukunjuka? Kwa sababu gani?
kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia.
Juu nimeambiwa nitazame pande zote. I want everybody to listen.
Mm. Mm-hmm.
Watu wote wanakusanyana, wananijia mimi.
Mm. Mm.
Sawa?
Mm.
Watu wako wanakuja kutoka mbali. Wanatumia njia gani? Because I've been told they are just coming.
Mm.
You understand? Kwa mfano mimi naambiwa watoto wako wanakuja kwenye nini? Kwenye ibada.
Mm.
Wanapita wapi? Kuna media of transport ambayo imetajwa hapa.
Mm.
Anasema kwa kuwa, kwa nini wanakuja? Kwa nini wanatoka mbali?
Mm. Mm.
Kwa kuwa wingi wa bahari, manda kataya, utageuzwa kukujia.
Mm. Mm.
Mtu yoyote mwenye utajiri, bahari imegeuzwa kwake, sio nchi kavu.
Amen. Amen.
Vitu vyote, mali zote, merikebu zote, vitu vyote vinapitaga kwenye maji, vile ambavyo vina pesa mingi.
Mm. Mm.
You understand? Hawa watu wote ninaoambiwa wanakuja kwangu, hawa watu wote ninaoambiwa wamekusanyana, tunatajiwa kitu kimoja, wanafikaje?
Mm.
Kwa sababu juu naambiwa wananijia, unanielewa? Wanakujaje? Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukufanya nini? Kukujia.
Kukujia.
Utajiri wa mataifa utakuwasilia. Manake nataka utajiri wa mataifa unijie, lazima nidili na marine spirit.
Amen. Amen.
Unanielewa? Nataka kuona wateja wanajaa kwangu kupita kawaida, lazima nidili na marine spirit.
Mm.
Marine spirit ni ndio majini ya pesa. Ndio wale watu wanaopewaga vito vya rangi ya blue.
Mm.
Kwa sababu ile ni rangi ya nini?
Mm.
Maji.
Maji.
Wanadili na marine spirit. Ndio mtu anaambiwa toka, nenda kachote maji ya bahari. Wengine wanaambiwa toka, chukue hivi maji ukamwage kwenye nini? Kwenye mji wako. Tunadili na kitu gani? Tunadili na marine spirit ambazo kazi yake ni kuondoa watu.
Amen. Amen.
Na kwa nini zinaondoa? Kwa sababu mule mule kama ambavyo kuna samaki anayekula watu, mule mule kuna samaki mwenye shekeli.
Mm. Mm. Amen.
I hope people are getting what I'm saying. Ndio maana anamwambia utajiri wa mataifa utakuwasilia kutoka kwenye nini?
Mm.
Bahari iliyogeuzwa.
Mm.
Ndio maana mtu anasema niliota niko kwenye maji, pesa zikapotea. Nilikuwa nina biashara ikaporomoka. Lewiathan yuko kwenye maji mle mle.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Majini mahaba yamo kwenye maji mle mle.
Amen.
Watu wanaotumia majini ya bahati kwenye maji, mapetepete kwenye maji, mandoa yote mabaya kwenye maji, homosexuality kwenye maji.
Mm. Mm.
Maji yanameza vitu vingi sana. Ndio maana pamoja na neno lote la juu ya kwamba binti zako watabebwa nyongani, ndipo utakapoona na kutiwa nuru. Hivi vitu vyote kuna semicolon hapa kwenye kukunjuka.
Mm.
Vinaletwa na nini? Wingi wa bahari utageuzwa.
Kwa bahari utageuzwa.
Nani anayegeuza?
Amen.
Malaika. Nani anayegeuza?
Amen.
Mkono wa Bwana. Nani anayegeuza?
Amen.
Moto uteketezao. Na kama havijageuzwa, maana yake haviwezi kuwa upande wako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema utajiri wa mataifa utakuwasilia.
Mm.
Maanake lazima bahari igeuzwe. Inageuzwaje? Kwa wewe kutupa ndoano.
Mm.
Tunaposema bahari imegeuzwa, maanake vitu vilivyoko ndani ya bahari vyote vinageuka kukusaidia wewe.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Danieli, nchi iligeuzwa juu yake, simba wa kumtafuna.
Mm.
Manake nchi isingekuwa upande wa Danieli, simba wangefanya?
Wangemtafuna.
Wangemtafuna.
Mm.
Meshaki, Abednego na yule mwenzao mwingine mmoja, moto uligeuzwa. Moto ulipogeuzwa, mtu wa nne anaonekana ndani ya nini?
Ya moto.
Ya moto. Manake moto usingegeuzwa, ungewalamba.
Amen.
Kuna vitu kwenye maisha yako lazima vigeuzwe. Ndio maana unaitwa usiku wa kubadilisha nini? Matokeo.
Matokeo. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndoano yako ni ipi?
Mm.
Ndoano yako ni ipi?
Mm.
Nini ambacho hakijakaa sawa kiko ndani ya maji, mwanangu? Ndio maana narudia tena, nyinyi wakosoaji ya watu wanaotumia maji, nyamazeni kimya.
Mm. Mm.
Nimesema wanyamaze nini?
Nyamazeni kimya.
Kimya. Watumishi sio wajinga.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni mashahidi ile siku ambayo Mungu alituambia sisi, kila mtu tuombe.
Amen. Mm.
Sisi sio ufunuo ambao tunao every single day, lakini Mungu anaposema tutumie, tunafanyaje?
Tunatumia.
Tunatumia.
Amen.
Unajua, ngoja niwaambie watu, siku moja nilikuwa nawaelekeza watu kitu ambacho sasa hivi ukisema utaonekana mchawi.
Mm.
Neno la Mungu linasema sauti ya Mungu i juu ya maji mengi.
Mm.
Kwa kama unataka kusikia sauti ya Mungu ukae kwenye nini?
Mm. Kwenye maji.
Mengi.
Mm.
Unasikia anachosema? Kwa hiyo unaweza ukaweka beseni hapo mbele yako.
Mm. Mm.
Alafu kama usikii Mungu ukaangalia yale maji mpaka ukasikia sauti.
Mm.
Kwa sababu sauti ya Bwana haisemi juu ya maji gani, yawe nini?
Juu ya maji mengi. Mm.
Mengi.
Mengi. Mm.
Sasa siku moja kuna watoto wangu niliwafundisha hicho kitu.
Mm.
Naona kumbuka.
Mm.
Tulikuwa tuko kule kwenye ofisi za Tegeta.
Mm.
Nikawaambia kuna njia rahisi sana za kufanya Mungu aseme, kwa sababu sauti yake ikishaona maji inakaa pale juu.
Mm.
Kwa hiyo kama usikii, na hicho ndio kitu ambacho waganga huwa wanafanyaje?
Wanafanya kwenye maji.
Wanafanya. TV asili iko kwenye nini? Maji.
Mm.
Sasa mshamba yeye ana, kwa nini vitu vingine hatusemi? Kwa nini vitu vingine hatuposti? Kwa nini vitu vingine hatuwezi kuwaambia? Kwa sababu ufahamu ni nini? Mdogo.
Mdogo tunaangamia kwa kukosa maarifa.
Tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa sababu ukimwambia mtu haelewi.
Maarifa.
Siku moja mimi nilikuwa namsikia mtumishi wa Mungu Gwajima, baba akawa anasema najigeuza kuwa nyoka nikawang'ate, najigeuza kuwa mtu asielewa anasema ehe, Freemason anakuwaje?
Yeye anakuwaje nyoka?
Lakini fimbo aliyokuwa ameshika Musa iligeuka kuwa nini?
Nyoka
Yule nyoka wa shaba aliletwa na nani?
na Mungu.
Kwa nini ushtuke ukisikia mtumishi anajigeuza kuwa nyoka? Yaani kati ya mganga na mtumishi, nani anayetakiwa kuwa nyoka? Lakini kizazi cha sasa, geuka kuwa nyoka wa kuonesha show.
Yesu atakuwa kugeuka kuwa nyoka.
Unanielewa? Kwa sababu unachokijua wewe ni hicho.
Mm. Mm. Amen.
Wale watoto walikuwa wanapata shida. Naomba sijatoa taarifa za kutosha.
Mm.
Usije ukaenda kubeba maji ukadumbukia kwenye maji hayo.
Amen. Amen.
Walimsikia Mungu like never before.
Mm.
Ndio maana mtu mwingine jiulize, kwa nini hupati mawazo mazuri mpaka uingie bafuni kuoga?
Mm.
Kwa sababu yale ni nini? Maji.
Mm.
Maji yana kitu ndani yake.
Mm.
Maji yana sauti ndani yake. Maji yamebeba upako ndani yake. Tunachokwambia sio kitu tusichokijua.
Amen.
Kwa nini people are happy when it comes to water? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ndio maana mtu anaimbiaga wapi? Bafuni, kwa sababu there is something connected to worship and water.
Amen.
Huimbi kwa sababu unataka. Ndio maana mtu ambaye hajaokoka sio tu kwamba atashindwa kuimba nyimbo za Injili, lakini kuimba bado atafanya nini?
Amen.
There is something about kuimba na maji.
Ataimba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, ili vitu vyote vigeuzwe, ili hao watoto wote wakusanyike.
Mm.
Kuna point una miss ipi? Ndoano. Usiku wa leo unataka kuona marine spirit zinaachia uchumi wako? Very simple.
Mm.
Ndoano yako imebeba nini?
Amen.
Ili hivyo vitu vifanyeje? Viachiliwe.
Mm.
Kuna watu mtapata vitu ambavyo hamkutegemea kuwa navyo. Kuna watu mtapata hadi kodi usiku huu, yani usiku huu tunavyoongea.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka muda huu kila mtu tutaenda mbele za Mungu kuomba. Cha kwanza nitakuombea macho yako yafumbuliwe, ujue Mungu anataka kitu gani.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini cha pili, Mungu amlete yule samaki, na samaki akifika umfunue nini?
Mm.
Mdomo, ili ule utajiri ugeuzwe na kukujia wewe.
Mdomo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu inua mikono yako mahali ulipo na uanze kuomba sasa hivi.
Amen.
Tumwambie Yesu asante kwa ajili ya neno.
Rabashakataramanda yakataya. Riko mashakatarabasakataya.
Tumwambie Yesu asante kwa ajili ya wema wake.
Baba, asante kwa ajili ya neno.
Mwambie asante kwa ajili ya kitu alichotuelekeza, kwa sababu leo anatupa cha kwetu na cha kwake.
Baba, asante kwa ajili ya wema wako. Baba, asante kwa ajili ya kitu ulichotuelekeza, kwa sababu leo utatupa cha kwetu na cha kwako.
Rito manda bradino mashitakaya retoto mashiana brade rekona mashiando brade zekarabanda kashata rabade.
Yenda kabasakalamande. Haya maarifa Bwana yatatuletea utajiri, e Bwana.
Tutajenga ufalme wako na tutajenga vitu vyetu.
Ikatarabashakataya yanda kabasakatalamande riko mashakatarabashataya karabababababababa hinda kabasataya bataya.
Yakona mande kebradizo, in the mighty name of Jesus. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante kwa ajili ya kitu ambacho umekifanya.
Yabatabasataya mande ikabarababashatarabataya yenda kabasakaparakataya yenda basakaparabashatarabataya orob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 o ibababadabadabadebade karabashatalamanda ozokoparabasakataya orababababababababa ikabasatarabashataya orababababababa ebabababababababa ikataramande kwa jina la Yesu itabasataya katika jina la Yesu ikaramanda ekatarabasataya obarabababa erababababa erababababa erabababababa ebababababa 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 ekarabashakataya endakarabasataya erababababa karababababa katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya kitu ambacho umekisema. Nasi tunakushukuru e Bwana, maana chochote kilichokuwa kinazuia tusimuone yule samaki, tusimuone yule samaki, iwe ni kuto kutoa sadaka, iwe ni kuto kuomba, iwe ni kukosa imani, yeno manda kataya yata ramonda kabade, vyote vinafutwa kwa damu ya Yesu, vyote vinafutwa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, in the mighty name of Jesus. Kila marine spirit, kila marine spirit zilizoshikilia lile wazo, zilizoshikilia lile wazo na namna linavyotakiwa kuzaa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Rakoko mantaramanda, achia huyo samaki, achia huyo samaki, achia hilo wazo. Rakomanda brade, Baba ukawaoneshe, Baba ukawaoneshe lile wazo litakalojenga ufalme, lile wazo litakalojenga ufalme. Rakomanda brade rekoko sakata haya, in the mighty name of Jesus. Ninasikia mtu anaambiwa fungua ulichofunga.
Mm.
Nasikia sauti inasema fungua ulichofunga.
Mm.
Kuna kitu ulichokifunga kifungue, halafu Roho Mtakatifu atakuelekeza namna ya kufanya. Reto manda brade yekorianta ramanda retotoma shikata haya, katika jina la Yesu.
Karabashataya Ramanda yakataya Riko masataya ikataya.
Kila magonjwa ambayo yalikuwa yamezuiwa, tusione alizaliwa kutoka wapi, ninayapiga hayo magonjwa, ninayapiga hayo magonjwa, ninayapiga hayo magonjwa, kila maumivu, kila kansa, iyano mashiana kata yako ramanta brade, kila nundu zilizovimba kwenye mwili wa mtu, kila vimbe zilizovimba, kila fibroid zilizovimba, kila vimbe zilizovimba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mm. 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 Amen. Amen. Mm. Mm. Rikotaya bataya Ribo shataya Rikomanda yakataya. Amen. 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 Ribotaya bataya Zokotala bataya Rikotaya kataya Ribo shaka paramasataya Karabashaka taramataya Ekarabashaka rabasataya Okoraba baba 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 Raba baba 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 Ekarababa baba Ikabashaka tarasataya Ekaramashakataramande Ezakataramanda yakataya Okorobo baba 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 Ikaramasakataya Okorabashakaramande.
Ninapoomba na wewe omba, ninapoomba na wewe omba, ninapoomba na wewe omba. Mwambie Mungu, ninataka nione yule samaki wa kwanza. Wazo gani linalokujia? Andika pembeni hilo wazo, andika pembeni hilo wazo. Hata kama ulielewi sasa hivi, utalichambua baadaye. Rakomandakataya. Baba, katika jina la Yesu, waelekeze ndoano zao, wa maombi waelekeze maombi, wa imani Bwana aimarishe imani zao, wa sadaka e Bwana waelekeze sadaka ya kutoa, waelekeze muda wa kutoa. Yekoramantaramaya yekerebebebe shandabade.
Utupe neema yako Bwana, tukusikie ukisema ikatataya.
Ninaona Mungu anapita kwenye kazi yenu akiwapa mawazo mapya kwenye biashara, mawazo mapya.
Amen. Amataya. Amen.
Wewe uliyekaa nyumbani muda mrefu, ninaona Mawazo yanaanza upya.
Amen. Mm.
Ninasikia art and design, art and design, art and design.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Rekomanda rapota kahaya.
Jatapataya.
Ninasikia fungua dispensary, acha frame ya kwanza, subiri ya pili.
Amen. Mm. Mm.
Ninasikia subiri ya pili.
Mm.
Rekoko mantara mande, in the mighty name of Jesus.
Yakashataya karabasakataya rekomanda yakabasataya yakataya zoko parabashakataya ekaramasakataya.
Yekoramanda, nataka uombe, nataka umwambie Mungu macho ya moyo wako yatiwe nuru, macho ya moyo wako yatiwe nuru, ili umuone huyo samaki.
Ninaomba macho ya moyo wangu yatiwe nuru Bwana, ikataramande, nuru yako inizukie Bwana, nuru yako ifungue macho yangu, nuru yako ifungue macho ya moyo wangu, nikaone uliyoyaficha, nikaone yanipasayo kufanya, nikaone hizo idea, nikaone hiyo ndoana, nikaone nachotakiwa kufanya, nikamuone huyo samaki, nikaone namna ya kufumbua mdomo, nikachambue na kuelewa yekorababababababa, nikaone nayotakiwa kuona yekoromande.
Yes Lord, kwa sababu ninaona Mungu anaweka mawazo ndani ya watu, lakini watu hawasikii na hawayaoni. Right now, right now, right now, right now. Yendo ramasakata, yendo robobo sakata, lile wazo kama Isaka, lile wazo kama Isaka. Yes Lord, yes Lord. Rabababa shakata, yedebebebebe sakata, oriakota ya manda. Hautafanya makosa, hautafanya makosa, hautafanya makosa, hautafanya makosa, hautafanya makosa. Ninatangaza kuanzia leo, chochote kilicholiwa na marine spirit kwenye mawazo kinaachiliwa.
Amen.
Chochote kilicholiwa kwenye maisha yako kinaachiliwa. Kila magonjwa unapona, kila huzuni inaondoka, kila maumivu yanatoweka, mirija ya moyo inakaa sawa, mirija ya uzao inakaa sawa.
Amen. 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 Amen.
Ninaona vidole vya miguu vimekufa ganzi, ganzi inaondoka.
Amen.
Ninaona nyama za pua, nyama za pua zinaondoka.
Amen.
Ninatangaza na iwe nuru kwenye biashara yako, na iwe nuru kwenye kazi yako, na iwe nuru kwenye uchumi wako, katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Majini mahaba toka, manda kataya, kila roho za Leviathan toka, katika jina la Yesu ninatamka utaenda mahali, na ukifika mahali utatupa ndoana sahihi, utaibuka na samaki, na ndani yake kutakuwa na kitu cha Mungu, na ndani yake kutakuwa na kitu chako.
Amen. Amen. Mm. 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 Mm.
In Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen, amen, amen. Mama, asante sana, natumaini utakuwa umeelewa na umebarikiwa.
Amen.
Lakini muda huu mama, naomba nikukaribishe tena watoto washike sadaka, lakini pia utuombee kwa wale ambao leo wanataka kuokoka.
Amen. Kama uko hapa na hujaokoka, naomba nikupe nafasi hii umpe Kristo.
Mm. Mm.
No, Kristo amekupa maisha yake, uyapokee maisha aliyokupa ili uingie kwenye level mpya, na utasema maneno haya, na baada ya hapo utatupa taarifa na sisi tutaendelea kukuombea, lakini pia tutakupa taarifa mbalimbali zinazohusiana na mambo yako ya wokovu.
Mm. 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 Mm.
Sema na mimi: Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipenda.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipenda.
Asante kwa kunifia msalabani.
Asante kwa kunifia msalabani.
Kwa jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Kwa jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi ni wako na wewe ni wangu.
Kuanzia sasa mimi ni wako na wewe ni wangu.
Kwa jina la Yesu, amen.
Kwa jina la Yesu. Amen.
Nikiwa naomba hii sala, nimemuona mtu ambaye aliota ndoto nyoka amemviringa kwenye mguu, na kuna mwingine uliota ndoto nyoka amekung'ata kwenye mkono.
Mm.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaamuru hiyo roho ya Leviathan iachie hatua zako kuanzia sasa.
Mm. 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 Amen.
Iachie hatua zako kuanzia sasa.
Amen.
Ninaondoa hiyo sumu ya alichokifanya kwenye mguu wako, na ninakatakata hiyo sumu na kuiondoa kwa damu ya Yesu aliyokung'ata kwenye mkono wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna mtu ambaye unaona kichwa chako ni kizito, kila ukiwaza mambo ya pesa kichwa kinakuwa kizito. Ninaondoa hilo jiwe lililotoka chini ya bahari kwenye kichwa chako.
Amen.
Natamka wepesi kwenye kichwa, natamka wepesi kwenye kichwa, in Jesus mighty name, amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Basi naomba nikuombee na sadaka yako, na kama Roho Mtakatifu alikuongoza hiyo ndio ndoano yako, basi endelea kuomba na kuitamka sadaka yako mbele za Bwana.
Mm. Mm. Mm.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako, na asante Bwana kwa ajili ya sadaka hii ambayo umewapa neema ya kuitoa.
Mm.
Nami Mungu ninatamka ya kwamba utaitakabali na utaipokea.
Amen.
Ninatamka ya kwamba utawashindia katika hili, e Bwana.
Mm. Amen.
Ninatamka ya kwamba ndoano yao itafanya kazi.
Mm.
Ninatamka ya kwamba Mungu, samaki atatoka yule wa kwanza na atakuwa amebeba pesa kwa ajili yao na kwa ajili yako.
Mm. Mm.
Katika jina la Yesu Kristo. Mungu, neno lako linasema unaibariki mikono itoayo. Ninatamka ya kwamba umewabariki, umewatakabali na umepokea sadaka zao. In Jesus mighty name, amen.
Amen, amen. Asante sana. Basi utatuma namba sadaka yako kwenye namba 0717 047 067. Narudia tena 0717 047 067. Sadaka yako itafika kabisa. Na muda huu najua mama amemaliza, lakini nataka tena nimkaribishe aseme kwa habari ya ibada yetu ya Jumapili. Anajua kama umeanza na sisi tangu mwanzo umesikia amesema, lakini kama kuna kitu tena mama anataka kuzungumzia kwa ajili ya ibada, naomba nimkaribishe mama. Karibu sana.
Wasichana wana changamoto nyingi.
Mama.
Mwingine ni msichana mdogo lakini umeolewa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wajane, wengine ni single mothers, wengine ni wamama wakubwa.
Amen. Mm. Mm.
Kati ya vitu ambavyo vinakwamisha watu ni marine spirits.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaposema kwamba kila marine spirit zinazozuia nisifanikiwe kwenye usichana wangu, teketea kwa moto.
Mm. Mm.
Ukiwa msichana haina maana usiwe na gari, haina maana usiwe na nyumba, haina maana usiwe na biashara.
Mm. Mm.
We focus yako ni ndoa tu, una matatizo.
Mm. Mm. Kwa kweli ni kifungo.
Hicho ni nini? Ni kifungo. Yaani akili yako umedanganyiwa hapo tu, olewa, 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 olewa.
Na mimi nilikuwaga nimefungwa hivyo mama, mpaka nilipofunguliwa.
Ulikuwa unawaza nini?
Mama, nataka kuolewa, sitaki chochote, siombei uchumi, siombei maisha, siombei, sijui naenda kuchukua hizo mali kwa Bwana, sijui nimekaniambia nitamkuta na mali.
Kwa hiyo ukiolewa huko kwa Bwana unaenda kufanya nini? Wasichana hebu waje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Na Mungu atatufungua sana.
Mama njoo.
Mm.
Msichana single mother njoo.
Mm.
Watu wengi wanajifanyaga hawana matatizo ya nguvu za giza mpaka linapokukuta jambo. Hebu njoo ujihakikishie.
Mm.
Kama tuliofanya ile spiritual check up, lakini hii itadili kwenye marine tena, na wachawi na wakaribisha sana.
Mm. Mm.
Na wale wanaopenda kutujaribu, wale kupenda kupima imani zetu, na wenyewe waje.
Mm. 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 Mm.
Nataka msichana uje, hebu iachilie hii siku mbele za nani? Za Mungu.
Mm.
Njoo uje uone Mungu anachotaka kukifanya.
Mm.
Majini mahaba yanaleta fedhea jamani.
Mm. Sana sana sana.
Haulali mtu unafanywa fanywa ovyo, unapapaswa ovyo.
Jamani, mara unauta umeolewa, mara umevaa pete za ndoa, mara huyu kuna mtu tena anapita anasema wewe wake.
Umezaa watoto. Umewahi kwenda kwa waganga kwa ajili ya kujiosha, kujiondoa nuksi? Beba madawa yote uliopewa.
Amen.
Yoyote unaisikia sauti hii na unakuja Jumapili, beba mali zako. Last time watu walibeba sio mali zako, mali za shetani.
Mm. Mm.
Last time watu walibeba mavitu wakayaleta kweli. Kwa hiyo leo nataka na wewe ufanye nini?
Mm.
Leo hii ufanye maamuzi, beba mairizi uliopewa, beba mavitu uliopewa, beba.
Uyabebe. Mm. Mm. Mm.
Kama ulishayanywa basi sawa, tutakuja tuyatoe hapa hapa.
Mm.
Haleluya. Mtu umekunywa kombe, unajitengaje na marine spirit?
Uwezi.
Mtu ulichanjwa damu, unajitengaje na marine spirit?
Uwezi.
Sisi hatuko hapa kuleta mbwembwe, tuko kazini.
Amen.
Tuko kuhakikisha shetani anatolewa nje na Yesu anaingia ndani.
Mm.
Hatuwezi tukasema tuna Yesu wa makaratasi, lazima awanyooshe.
Mm.
Ndio maana Mungu anasema alikuwa anapita, anafanyeje, anaponya, anapooza wagonjwa, watu wanapona.
Mm. Mm.
Injili yetu sio ya neno tupu, mtakeni Bwana na nini?
Na nguvu zake.
Na nguvu zake. Kwa hiyo wewe ni msichana, una shida kwenye ndoa, tena hapa ndo penyewe.
Mm. Mm. Changamoto za kwenye ndoa.
Maji ni mahaba jamani.
Jamani. Jamani, jamani mama, kuna baba aliniandikia ujumbe, alikuwa na changamoto lakini ya madeni sana. Anasema alikuwa na madeni kama milioni 25 huko. Baada ya maombi yale, Mungu amewajibu, madeni yote yameisha. Lakini sasa yule baba ndo analalamika, mke wake mama, mwezi wa 4 huu nakwambia mna tendo la ndoa.
Hamna tendo la ndoa halipatikani.
Alipatikani. Sijui ajua mama anakutana na changamoto gani, ampi mwenzie.
Ni maji ni mahaba.
Kwa hiyo baba unajua mke wake ana hizo changamoto, na mke kuja hataki, njoo kwa niaba ya ndoa yako.
Njoo jitoe ufahamu.
Amen.
Yaani ni kwa sababu Mungu aliagiza ibada ya wasichana, kwa wasichana ndo wanakuwa nini wengi.
Mm.
Lakini njoo ibadani.
Mm, mm, mm.
Umewahi kupewa mapete ya bahati, mama anasema njoo uyalete au madude.
Mm, mm, mm.
Una mashida kwenye uchumi, nimekuonesha mfano mdogo sana tu hapa.
Mm. Tena mama alivyosema mapete yale ya bahati, siku moja nilikuwa nimepanda daladala mama zamani.
Hey.
Nilikuwa nimepanda daladala, ghafla kuna mbaba alikuwa kama ni Mwarabu Mwarabu. Ananiita, binti, samahani pete yangu imeanguka, niokotee unipe.
Sili madude ya kuvae, chuma ulete.
We, mama naiangalia ile pete ile, yale mapete yanayowaka yale. Niokote ile, nimeinama kwa kuta Roho Mtakatifu ananiambia, we, mwambie okote mwenyewe.
Akote mwenyewe.
Mbona nilirudi kukaa? Ananiambia niokote, nikamwambia okote mwenyewe. Sifikiri, nikampisha. Okota pete yako. Baadaye kwenye maombi Roho Mtakatifu ananiambia lile alikuwa ni dude lilikuwa, alikuwa anataka kuniingizia.
Dude lile. Alikuwa anakutupia dude.
Sasa mtu hujui umeenda baharini umeokota kitu gani? Umeenda wapi mtu umejiokotea mambo?
Mambo ni mengi tena, wanaojifanya wanapenda kwenda bichi.
Mm. Umenunua pete na bonga la konokono umepiga.
Hey, macheni haya.
Jamani.
Yale madude ya culture wasichana mnaojibandika kichwani.
He. We, unamkuta msichana nini kichwani, miguu imejaa pa, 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 kama anataka kucheza chakacha.
Miguu umejaza madude. Alafu usipoyavaa roho inakuuma kama ndo unaenda kwenye kideti hivyo.
Balaa. We.
Mipete ya magome ya miti ile wanangu.
Mm.
Midude unajidai wewe mzalendo.
Njoo na hiyo midude yako uombewe, utakaswe ukaivae.
Njoo uombewe, kama iko sawa utaendelea kuivaa. Kama iko sawa jitoe.
Amen.
Wengine unakuta una kipete chako hicho jamani.
Mm.
Unakumbuka yule mtoto wetu mdogo yule wa darasa la 7 sio la ngapi ambaye anaota vitu afu anakuta ilizi ziko ndani.
Mm. Mm, mm.
Mpaka tulipomwombea ndo zikafanyaje?
Zikaondoka.
Zikapotea. Kwa hiyo please come.
Mm, mm.
Yaani usijiweke kwenye kundi, oh mimi hivi mimi vile, njoo.
Mm.
Kuna mwanangu mmoja anarudia huu mfano, alinichekesha sana mtoto wangu.
Mm.
Akasema yeye alijua ni mambo ya pwani pwani.
Mm, mm, mm.
Ndugu yangu, mashetani hayana pwani ya Wagerasi wala cha nini, njoo.
Anashangaa yeye mwenyewe anaruka mashetani. Amen, amen.
Moto uteketezao ndo tuna yeye hivyo jamani.
We,
Mambo ndo yanaenda hivyo jamani.
Nilikuwa na 29 mwezi huu, nilikuwa namwambia Mungu jana usiku, lile lililobakia Mungu malizana nao kwenye hii ibada ya wanawake.
Mkesha tarehe 20 ngapi? Wa 9. He. Malizana nalo.
Na mimi ni mwanamke, nikumbuke mwezi hiyo.
Ndiyo.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwenye Isaya 48 mstari wa 22.
Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana.
Amen. Amen.
Hii ni siku ya show.
Mm.
Yaani asubuhi tutakapomalizana na mashetani waliohusika, waliofanya, iwe ni shoga yako wa karibu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani hii inaitwa lambalamba.
Mm. Mm.
Unaelewa? Yaani ni iko very clear, madhabahu versus madhabahu.
Mm. This was Amen.
Madhabahu watu tunaenda kudili nazo siku hiyo.
Mm. Amen. Amen.
Kuna madhabahu zitakuwepo momo ibadani, wewe mwenyewe hujijui kama ni nini?
Mm. Ni madhabahu.
Ni madhabahu. Kumbe umewekwa kwa ajili ya kuangusha wengine.
Mm. Mm.
Kabla amani haijaondolewa kwako, utatolewa mashetani.
Mm. Amen. Amen.
Na hapo kwa sababu inahusiana na madhabahu versus nini? Madhabahu.
Mm.
Tutapita juu ya nini? Ya madhabahu.
Amen.
Usifikirie unajua Mungu alichokisema.
Mm.
Usiseme mwezi huu mzima nimekuwa napita. Hiyo ni privilege. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Tutakapomaliza session ya kwanza, jipange kwa ajili ya session ya ngapi? Ya pili.
Mm.
Kuna mwanangu mmoja alikuwa hapati kabisa wateja wa kusuka. Hebu naomba niambie Meledi, yuko full booked mpaka mwezi wa ngapi?
Mm. Mpaka mwezi huo mpaka mimi hapa nimembuku mwezi wa 10 mama.
Hadi sisi tunakoma ndugu yangu. Yaani sisi wenyewe tunaumuombea mwezi wa 10.
Tuna Amen.
Anaongea na simu jana, mimi ndio kwa unaniambia.
Nakwambia, nakwambia.
Kesho una muda? Sina muda.
Sina.
Jumamosi sina muda. Jumapili niko ibadani siku nzima. Hiyo unajua kabisa siwezi kukusuka.
Eh, eh.
Jumatatu labda nitaangalia Jumatatu, lakini kuanzia muda fulani niko busy. Jumanne niko busy. Jumatano niko busy.
Yaani ni mwezi mzima.
Mwezi mzima sipatikani wa 10.
Eh. Kwa kweli.
Kumpata mwezi wa ngapi huo?
Waku.
Wa 11 huko wa 10 mwishoni.
Mm. Mm, mm, mm. Ilibaki eh?
Sasa hawa ni watu ambao wanaonekanaga washamba wanashinda kwenye nini?
Mm.
Ibada. Lakini Jumatatu mpaka Ijumaa mpaka Jumamosi vitu Mungu anavyovifanya.
Amen. Mm. Amen.
Hakikisha unakuwepo ibadani.
Amen.
Hakikisha hao wabaya unaelewa manake ni nini.
Amen.
Mbaya ni mtu gani?
Mm.
Wabaya ni watu wa aina gani? Mungu anasema nini kwa habari ya watu nini?
Amen.
Wabaya.
Wabaya. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Marine spirit zitapigwa mno.
Mm.
Hakuna kitakachofanyeje kitakachobakia.
Mm.
Na naendelea kuwasisitizia watu kwa habari ya mkesha.
Mm.
Mkesha tuna session inaitwa Fimbo ya Haruni.
Mm.
Lazima ifanyeje? Ichanue. Ni maombi yako unayaleta kwa namna gani?
Mm.
Mfumo wa picha.
Mm.
Unaleta picha za ukoo wenu, unaleta majina yao, unayabana kwenye stapler au watakusaidia ushers, unawapa pale.
Mm.
Ushers watajua nini cha kufanya baada ya hapo. Yatawekwa kwenye mifuko maalum, yakishawekwa kwenye mifuko maalum, tutayaombea kwenye siku ya nini?
Mm. Mm. Mm.
Ya mkesha.
Mm.
Hakikisha unaleta familia yako. Tulishaielezea.
Mm.
Haruni alishindwa kufanikiwa nje ya madhabahu.
Mm.
Fimbo ilipoingizwa ndani, Mungu alifanya maamuzi. Kuna watu wanaionea familia yenu, lakini ifike mahali wajue ni Mungu ameichagua.
Mm.
Na kama kuna mbaya ndani ya familia, na yeye taarifa ifanyeje?
Mm.
Imfikie. Kwa hiyo make sure haukosi mkesha tarehe 29.
Amen.
Tutakuwa na segment nyingine.
Mm.
Nimekataa kufarijiwa mpaka nione nini watoto wangu.
Amen.
Nenda kwenye ibada iliyopita, nimeelezea sana.
Mm, sana sana.
Wasichana na wanawake wote, andaeni sadaka zenu za namna ile Mungu afanye nini aipendayo.
Mm. Aipendayo.
Halafu njoo na kikoi au njoo na kitenge, njoo na kitu ambacho tutamlilia Bwana mpaka atakapotupa ingredient ya kwanza inaitwa nini?
Mm.
Amani.
Amen. Amen. Amen.
Kwenye mkesha tutakuwa na kisesha inaitwa moto teketeza kila kinachofunga malango yangu nisimiliki.
Mm.
Hapa nitashuka chini mwenyewe, nitapita eye to eye, hand to hand, nikimfuma mdudu na luka naye.
Mm. Amen. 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 Amen.
Huo ni usiku huo huo, tutakuwa tu hapa zaidi ya 2500. Kwa hiyo make sure unawahi siti yako nini mapema, na uendelee kuniombea Mungu anitie nini nguvu.
Mm. Mapema.
Lakini baada ya hapo tutakuwa na judgment hour. This time tunasema ya kwamba muda wa kuzima mitambo yao.
Mm. Amen.
Wafanyabiashara wote wanaotumia uchawi, hey, mapete ya bahati yote, mitambo inafanya nini?
Amen. Amen. Yeah, inazimwa.
Inazimwa. Kama tunavyoambiwaga TANESCO, kesho toka asubuhi mpaka jioni itazima nini?
Damu tabu.
Mitambo. Uwaga tunaenda makao makuu, mama hatuendi, lakini mtambo unafanya nini?
Hapana. Amen. Unazimwa.
Wajipange.
Mm.
Nimesema wafanyaje? Tena wajipange.
Wajipange.
Ndio maana wafanyabiashara wote kwenye hii session na unaofanya kazi, beba bidhaa yako ije pale itakaswe kwa damu ya Yesu, ikaguliwe juu mpaka chini.
Amen. Amen. Mm. Chini.
Ukute akoliko kabeba ndo kaliweka kama uchawi.
Mm.
Bidhaa za kichawi ni nyingi, kila mti wa udi, kila chombo cha pembe, kila chombo cha mti, shaba, chuma, marimari, mdalasini, iliki, uvumba, vyote viko vya kipepo hivyo.
Mm. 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 Mm.
Tunakuja kuzima. Kwa judgment yao itakuwa ya moto kupita kawaida.
Amen.
Lakini baada ya pale mwishoni kabisa tutakuwa na session inayosema bahari pasuka, nifanyeje?
Mm.
Nipite.
Mm.
Tunaingia kwenye mwezi wa 10.
Mm.
Tunapopita juu ya madhabahu, tunapita kwa imani juu ya bahari ambayo imefanya nini?
Imepasuka.
Imepasuka.
Mm.
Nirudi nyuma, wanawake wote na watoto tutapita kabla ya nini? Ya huu muda.
Mm.
Tutakuwa na madhabahu nyingine tofauti yenye sadaka tofauti.
Uti. Uti.
Kwa hiyo ujiandae Kuanzia leo anza kuandaa sadaka yako. Wote mnajua tutakuwa na sadaka ya shukrani ya mkesha. Tutakuwa na hiyo sadaka ya wamama na sadaka kwa ajili ya shuhuda. Shuhuda ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno za moto uteketezao. Kwa hiyo utapita juu ya madhabahu, na kama kuna magogo alikuwekea njiani usipite mwezi wa 10, yanaondolewa.
Amen.
Kama kuna kitu chochote kinaondolewa. Usisahau kubeba sadaka wahitaji. Hii ninakushauri uibebe kabla, unless unatoka mkoani. Kama Mungu amekuelekeza beba, hajakuelekeza wewe uchune njoo. Kwa sababu siku ya ibada hapa vitu vyote vinakuwa ni vya aina hii Sadaka inakuwa ya aina hii moja.
Moja. Moja.
Kitu kingine ambacho nataka kusema kwa habari ya mkesha, kama ukuandika maombi yako 6, yaandike. Kwa sababu tunaanza mtanange tarehe 1 mwezi wa ngapi? Wa 10. Sasa radi pamoja na nuru vitapiga kwenye yale maombi 6.
Amen. Amen.
Ambacho bado hakijajibiwa kitafanya nini?
Kitajibiwa.
Kitajibiwa. Kuanzia Oktoba 1 ni ibada maalum ya kuzaa vitu vikubwa kwa muda mchache.
Ibada itakuwa moja tu.
Moja tu, itaanza saa 3 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Hii ibada tutashiriki meza ya nani?
Ya Bwana.
Kwa sababu tunaanza mwanzo mpya, miezi mitatu ya mwisho wa mwaka.
Mpya. Amen.
Wachawi wanajipangaga.
Amen.
Na wenye hekima pia tunafanya nini? Tunajipanga.
Tunajipanga. Amen.
Kafara haitolewi Disemba. Wewe unakuwa ulishaandikiwa kutolewa kafara mapema mno. Disemba ile ni manifestation. Ajali ni manifestation. Saa hii watakufa wao wakiwa wanaenda kwenye matambiko.
Amen.
Watakula wenyewe vitu vyao.
Amen.
Sasa huu ni mwaka wa kutenda mambo makubwa kwa kasi nini kubwa. Kwa hiyo tuna miezi mitatu ya mwisho Ya kumalizia.
ya kumalizia.
Kwa hiyo hii siku tutajiweka wakfu kwa ajili ya miezi mitatu. Nitakueleza vitu Mungu alivyonielekeza vya kufanya. Tutashiriki meza ya Bwana. Kutakuwa na declarations maalumu na nitakuelezea na vitu vingine. Mimi naomba nikuone siku ya Jumapili.
Amen.
Endelea kuambia watu kwa habari ya mkesha.
Amen.
Endelea kuambia watu kwa habari ya ibada.
Amen.
Kwenye mkesha ni wakumbushe watakuja kina nani? Agape Gospel Band. Amejibu nini? Maombi.
Maombi.
Utakuwa ni mkesha wa moto kupita kawaida.
Amen.
Wewe umeona hapa mambo Mungu aliyoyafanya siku ile, nyumba kwa nyumba ndani, Ebeneza ndani, moto ulao ndani, Mungu atujibie maombi 6 ndani, biashara zako zote zitakuwemo humo ndani.
Amen. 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 Amen.
Jiandae, na kama una chochote unachosikia kukibeba kuja nacho, fanya nini? Njoo nacho.
Amen. Amen.
Ambacho Roho Mtakatifu anakuongoza. Wasichana, tuonane Jumapili saa 3 asubuhi.
Amen.
Watu wote tuonane mchana kuanzia saa 7 mchana. Amen.
Amen. Natumaini umepata maelekezo yote kabisa, na wote mnaruhusiwa kufika kwenye ibada zote mbili kuanzia hiyo ya saa 3 mpaka ya saa 7, wa baba, wa mama, watoto. Na mama alishasema hapa anapita na somo balaa. Kwa hiyo usikose na usipange kukosa. Karibu sana. Madhabahu zetu za huduma ya Heart of Worship ziko hapa hapa Mbezi Beach, kituo kipya. Kama haujawahi kufika, ni mara yako ya kwanza, basi nipigie kwenye namba 0716052202, 0716052202. Karibu sana na Mungu akubariki.
Kitu cha kwanza ambacho amesema atakifanya, hii title inasema fimbo ya Haruni kwenye bracket ya familia yangu lazima ichanue. Fimbo kwenye ulimwengu wa roho maana yake ni authority. Neno la Mungu linatupeleka kwenye Hesabu 17 mstari wa 2. Naomba utaenda kusoma kwa wakati wako. Lakini Mungu anamwambia Musa ya kwamba nena na wana wa Israel alafu upokee kwao fimbo. Alafu anasema fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba katika wakuu wao wote. Kuna ugomvi ulitokea, ikaonekana kuna watu wanapendelewa. Mungu kumaliza huu ugomvi akasema pita katika kila familia na waambie kila familia waniletee kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo familia watakaoniletea kitu nitatoa maelekezo ya nini nataka kifanyike. Neno la Mungu linasema wakaambiwa wakusanye fimbo, na hizo fimbo wanazokusanya waziache kwenye madhabahu. Alafu kutakapokucha asubuhi, ugomvi uliokuwa unatokea ya kwamba nyinyi mnapendelewa, au ugomvi uliokuwa unatokea ya kwamba kuna vitu wanavifanya kwenye familia yenu, ulimalizwa na Mungu mwenyewe juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ameagiza kwetu.
Amen.
Kwa hivyo akatuelekeza utaratibu. Wanaonisikiliza online wasikilize, na wewe ulioko hapa usikilize. Akasema kila mtu ataprinti picha za familia yenu au za ukoo wenu. Sasa sijajua wewe kwenye ukoo wenu mko wangapi. Naomba unisikize kwa makini. Kuna mimi ambaye ni ukoo wa Kyando, lakini nimeolewa kwenye ukoo nini mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaprinti picha za wale watu wote. Hauna picha zao, utaandika majina yao. Hujui majina yao, muulize mumeo au mkeo. Roho Mtakatifu amesema hivi, hayo majina au hizo picha Kama unaweza kuprint, print. Kama uko online ukituma kwenye simu toa maelezo. Kama una mtu Dar es Salaam hakikisha unamtumia yeye, yeye akuprintie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu ambao mna neema ya kuja, msiwe na roho ngumu ya kubeba vitu vya wenzenu.
Amen.
Tutaprinti hizo picha, halafu hizo picha akasema zitawekwa kwenye karatasi maalum. Alafu hiyo karatasi itapigwa stapler. Kila mtu, ngoja nikuoneshe mfano. Naomba aje mtu hapa.
Amen.
Mungu anataka kila familia iwe yenyewe. Akitazama aone nini? Familia. Hataki huu mchanganyiko. Unaona kama hapa tulivyoweka hivi. Akitazama hivi haelewi yule nani anaitwa? Jalen. Kuna Jalen, kuna Python. Hapa katikati kuna majina ya watu wengine. Haelewi nani yuko wapi. Nani anaelewa ninachosema? Unapoleta picha zako zote au majina yako stepo kabla hujaleta hapa kwenye madhabahu. Unapokuja na huo mzigo hakikisha umepewa karatasi maalum ambayo utaona vitu vyako vikiingizwa ndani ya hiyo nini?
Karatasi.
Karatasi. Hiyo karatasi anayeviingiza mwachie maagizo astepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Umesikia nilichosema?
Amen.
Kwa sababu Mungu hataki mchanganyiko wa familia, hataki picha hii changanyike na hii, kwa sababu akipita anapita kwenye nyumba. Unaelewa ninachosema?
Amen.
Aliwaambia wana wa Israeli, jifungieni ndani ya nini? Nyumba zenu, mpake damu juu ya miimo ya milango, nyumba kwa nyumba. Hii ndio session ya nyumba kwa nyumba kwenye mkesha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ukishafunga karatasi yako, tutakuelekeza, utatuandikia wewe ndani ya hizo karatasi zako, utatuambia jina la ukoo wa baba yenu ni ukoo gani. Kama ni A atawekwa kwenye A, kama ni B atawekwa kwenye B, kama ni C atawekwa kwenye C. Watu wote watatofautiana kutokana na jina la ukoo wenu. Ni sawa na alivyomwambia chukua kwao. Kwa hiyo huyu na jina la baba yake atawekwa sehemu tofauti. Kama nyuma hapa naona imeandikwa, kuna sehemu ameandika makundi, atawekwa kwenye M. Juu hapa kuna Kimbawala, atawekwa kwenye nini? Kwenye K. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mwanangu.
Amen.
Kwa hiyo kama we ni mtu na una wakwe, hakikisha unaandika na ya wakwe zako na unaweka sehemu nini tofauti. Na kutakuwa na ushers ambao wako assigned kufanya hiyo kazi na watakuwa na vyombo. Kwa hiyo utasema we ni ukoo gani, utawekewa kwenye sehemu yako. Hivyo vitu vitakaa mwezi mzima kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao watasikia na watakuja kwenye mkesha, naomba unaileta vitu vyako vya staili hiyo kwenye mkesha, fika mapema ili vikae mapema, ili tuombe mapema.
Amen.
Siku 7 kabla ya mkesha vitaombewa usiku na mchana. Tuone hayo mashetani yatakayoamua kubaki kwenye familia yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho ni kipengele cha ngapi?
Cha kwanza.
Hicho ni cha kwanza. Kipengele cha pili ambacho kitakuwepo ndani ya mkesha kitahusiana na wamama. Kwa hiyo muda huu wa baba tutawaelekeza kitu cha kufanya na wamama watakuwa na maelekezo ya kufanya. Kinaitwa nimekataa kufarijiwa mpaka nione watoto wangu. Kati ya watu ambao tunafarijikaga mapema na vitu vidogo vidogo ni wanawake. Lakini neno la Mungu linasema Yeremia 31 mstari wa 15, Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake kwa kuwa hawapo. Kati ya vitu ambavyo hadi wa baba wanafahamu hata walioko hapa ni kwamba wamama wasipofanya bidii kwenye maombi, kwenye kufuatilia vitu especially vinavyohusiana na familia, familia inaweza ikawa na ukiwa sana. Wanawake wengi wamekubali kufarijiwa. Toka Januari umeambiwa utapata kitu hujapata hadi leo. Umeambiwa mumeo atapewa promotion hajapewa hadi leo. Umeambiwa watoto wako watakuwa wa kwanza, ndio kwanza wamekuwa wa 70 kati ya watoto 71. Unafarijikaje na mambo hajakaa nyumbani sawa? Huu siku tutaenda kuomboleza mbele za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama unakuja na boyfriend, mpe boyfriend mapema taarifa kwamba kuna muda tutakuwa tunalia kule ibadani.
Amen.
Naomba usishangae. Ni mambo tu ya hapa na utulie tu, nikishamaliza kulia tutarudi kwenye pendo letu. Maana kuna wasichana wakishaona vijana wao hawalii tena, huyo kijana atakupa matatizo. Lazima umuoneshe una uwezo pia wa kufanya nini na kuomboleza. Ase, kumbe ukiliaga ndio unakuwa mbaya vile. Umwambie hiyo ni sehemu ya mimi na ni sehemu ya Bwana jinsi alivyonitengeneza. Neno la Mungu linasema Musa akamlilia Bwana, nasema kwa kifupi, na Bwana akamuonesha Musa mti.
Walipokuwa wanapita Mara, Bwana Yesu asifiwe, wakafika sehemu ina maji machungu.
Amen.
Neno la Mungu linasema Musa akasema ya kwamba itawezekanaje neno hili, tutafanyaje? Musa akamlilia Bwana. Manake usiku ule unapokuja kumlilia Bwana, Bwana lazima akuoneshe jambo litakalo kuvusha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomuonesha mti, anasema akautia ule mti kwenye hayo maji, maji yakawa matamu. Baada ya pale, anasema wakavuka wakaelekea upande mwingine unaitwa Elimu. Walipofika Elimu, kulikuwa na chemchem 12, alafu kukawa na mitende 70. Manake baada ya kile kilio Mungu aliwapa pumziko, akawaletea maji, akawaletea na chakula. Manake baada ya huu mkesha kwenye hichi kipengele, wanawake wote ambao ulikuwa huna pumziko, ulikuwa unapita kwenye kilio, ulikuwa unapita kwenye huzuni, Mungu anatakiwa kutoe kwenye hiyo huzuni, akuingize kwenye changamko, akuingize kwenye chemchem. Kwa hiyo ukiona mpaka muda unaenda kwenye mkesha na hivyo vitu bado husikii moyoni mwako amani, usimalize kuomba. Roho Mtakatifu akaagiza kama kitendo cha kuonesha imani zetu, mtu anayeomboleza kwenye msiba abebi leso. Sijawahi kuona mimi mtu ambaye ana uchungu moyoni anajifuta ile leso ikatosha. Sasa kuna wanawake ambao wanajisifiaga wali, utalia. Nitakueleza kibibilia kulia maana yake.
Nini?
Yesu mwenyewe alilia akasemaje? Eloi, Eloi. Anamlilia nani? Mbona umefanya nini?
Umeniacha.
Lini wewe ulimlilia babako? Au unafikiri maisha fresh tu unacheka tu? Hamna shida, baba ataenda. Roho Mtakatifu ameagiza, alimuonesha Musa mti. Sisi tubebe vitenge, sisi tubebe vikoi, tuje tumwambie Mungu hatuwezi kumaliza huu msiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omboleza mbele za Bwana. Naomba asiwepo Sister Du anayekuja kwenye huu mkesha. Wewe ni Sister Du, hii sehemu itakushinda. Nimesemaje? Kwa sababu kutakuwa na roller coaster of anointing, mara fimbo ya Haruni, mara kulia, mara moto uteketezao, mara wigi chini. Mkasuke nywele, msivae mawigi. Wangapi wanaelewa nachosema? You know I'm very serious, eh? Yes, kwa hiyo beba kikoi chako, beba kanga yako, mtu unayekuja naye mpe taarifa, mwambie kule usiku kuna kuwaga na baridi, beba kikoi, kwa sababu ukimwambia mambo mengine anaweza akakimbia. Kwa hiyo Mungu akupe hekima, mwambie tu beba tu kikoi, utajifunika tu, you know. Na vitu vingine alivyonieleza tutafanya siku ile ile. Kitu cha tatu ni session maalum ya moto uteketezao, ambapo nitapita na kuweka mkono kwa kila mtu atakaye kuwepo.
Amen.
Hakuna pepo litabaki, hakuna shetani atabaki.
Amen. Amen.
Kwa hiyo tutapita na Mungu amesema na sisi tutasema ule mstari wa Eliya. Bwana Yesu asifiwe. Na ijulikane leo, sio kesho wala baadaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Session inayofuata ni judgment hour. Ni judgment what?
Hour.
Judgment hour ya safari hii haitaelekea kwenye magonjwa, magonjwa yatalambwa na moto. Judgment hour ya safari hii ni kwenye biashara na kwenye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye biashara na kwenye kazi. Tunaenda kuzima mitambo ya biashara za kichawi.
Amen.
Tunaenda kuzima mitambo ya kazi za kichawi.
Amen.
Yoyote anayetuloga biashara yake itafungwa.
Amen.
Yoyote ambaye anatumia mapepo kazi zao zitazimwa. Na kati nyumba ya Sauli inaendelea kudidimia, nyumba yetu ya Heart of Worship itaendelea kuchanua.
Amen. Amen.
Neno la Mungu lipo kwenye Ufunuo 18 mstari wa 9 hadi wa 11. Anasema nao wafanyabiashara wa nchi wanalia na kuomboleza. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena. Wale wote waliokuwa na kuringia wana wateja na wanatumia mashetani, huu usiku tunaenda kuzima hiyo mitambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe una kazi au huna, beba vitambulisho vyako vya kazini, beba iwe ni CV yako, njoo nayo. Wale ambao ni wafanyabiashara, mnakumbuka miezi 6 iliyopita Mungu alikuwa anatuelekeza kuleta vitu hapa. Amen.
Amen.
Kwenye hii siku beba kitu chako kutoka ofisini, njoo nacho. Una biashara unafanya, njoo nayo. Una product nyingi, Mungu atakuelekeza product gani ambayo anataka upite nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ratiba ya mwisho ambayo baada ya kutoka hapo tutakuwa na wale ambao wameandika maombi 6, tutaomba. Tutakuwa na maombi ya wahitaji na vitu vya wahitaji. Nafikiri wenyewe mmeviona, vingine hivyo hapo vimekuja, vingine vimekuja wiki zote, wengine wataendelea kupunguza. Njoo navyo ili kwa pamoja tutengeneze mystery nyingine, tusiwe na kitu cha kutokumwambia nacho Bwana. Amen.
Amen.
Tutakapokuwa tunamaliza kwenye hii ibada, tutapita juu ya madhabahu. Unapopita juu ya madhabahu kwenye hii ibada, njoo na kitu au Andika maombi ambayo hayahusiani na chochote kwenye nilichokisema. Kuna vitu ambavyo mwenyewe unasikia kumwandikia Mungu, utamwandikia, na baada ya hapo maombi yatakusanywa pale. Kwenye session ya kupita juu ya madhabahu inasema bahari pasuka nipite. Nataka uandike jambo ambalo huoni mlango wa kutokea. Acha lile lenye mawingu. Kwa mfano, mtu unadaiwa milioni 10, umeshalipa milioni 1, hapo umeuona nini? Achana na hilo. Lile jambo ambalo ukianza kuliwaza unaweza ukalia watu wakafikiri una msiba, kwa sababu huoni mlango wowote. Nitakaposimama hii asubuhi ndio nitasema hili neno na wewe, alafu tutapita juu ya madhabahu. Tunapopita, manake madhabahu yoyote iliyokufungia njia, asubuhi siku hiyo njia itafunguliwa na itakuwa wazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Magogo yote njiani yataondolewa.
Amen.
Matatizo yote njiani yatafanya nini?
Yataondolewa.
Yataondolewa. Hakikisha haukosi mkesha. Hapo hapo naomba nikukumbushe tutakuwa na agape nini? Amejibu nini? Halo nini?
Mbinguni.
Wote watakuwepo. Ninamwamini Mungu atapata nafasi ya kutuhudumia ndani ya hiyo ratiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutaona Mungu pia akiwatumia wao. Baada ya hapo Oktoba 1 tutakuwa na ibada maalum ya kuzaa vitu vikubwa kwa njia nyepesi.
Amen.
Tunapomaliza huu mkesha mwezi wa 10 hadi wa 12 ni miezi yetu ya kuzaa sana.
Amen.
Na tutatembea na upako unaitwa upako wa Peresi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ule upako ambao ukitoa mkono na kuvuta ndani natoka mimi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huu sio upako wa watu ambao sio wanaopenda mambo ya nguvu. Kama unapenda mambo ya nguvu, hii inakuhusu. Kwenye hii tarehe nasema mapema ili watu online wajiandae, tutashiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni mwanzo wa msimu mwingine kwenye ibada zetu, tutashiriki meza ya Bwana. Amen.
Amen.
Nafikiri baada ya hapo nimekuelezea vya kutosha. Kila mtu inamisha kichwa chako nimwambie Yesu asante.